Mpaka profiles wanaweka majina yako, wengine wanaweka profile mapicha yako. Like let me tell you guys, kuna watu wenye wana struggle hapa na vitu zingine, unaweza tu kuwaambia waende therapy, that is it, nothing else, hakuna kitu ingine. Oh, alikuwa anajiita Facebook Kisha Green. Oh. Mi sishughuliki na mtu kama huyo, shauri yake atembea rukeruke kwa kila platform bila anataka, shauri yake.
Wacha niweke nini?
Nilimesema hiyo ni mission failed, mission impossible, dead on arrival.
Wacha niweke commercial break. Commercial break.
Hey, Gracie. Sawa, tuende kwa chai next.
Umesema
Jana si, hebu nisome hizi comment. Jana si nilibambika na mchango ya AC Queen. Oh, AC Queen jana alichambana.
Mpaka nikasema what? Esi Queen.
Esikwina alikanyaga.
Jana si Queen kweli alikuwa kweli something else.
Ati Pure Heart umesema nini? Ati ndendo ni arrival. Wewe huku unasikiza kenye kimesema mwanafunzi wewe.
Umebambika toto wa God.
Kuna
Mbambika mpaka nikasema ni lazima nikucharaze.
Nimesikia ni mtu alikuja kusema hapa ati Tiffy alikuwa anajiita nini relative wa Moi kwa Facebook. Ati alikuwa anajiita ati she was related to the Moi family on Facebook.
Ati tunapigwa moyo.
Aki, some of these women jamani. Ati alikuwa anasema ako related to Moi.
No, si yeye. Nani anasema si yeye Kenya?
Ni nani? Oh, ikukuwa ni Nduta Right.
Ni Ndura.
Ni Nduta Right ndiye alikuwa anasema hivyo. E, Nduta pia alikuwa kwa hiyo nini yao. Yeah. Ni Nduta Right ndiye alikuwa anasema. E, Nduta Right ndiye alikuwa anasema ako related to Moi. Eh, jamani, you guys. Watu wako na mashida kweli kwa hii platform.
Ati ni Ruta Right used to date Moi. Ai? Ala? Kwani Moi alikuwa rika yake? Huyo Ruta Right ni mzee?
Alisema alikuwa na date cousin ya Moi. Nini sijui ni cousin ama ni nani.
Ati she was dating Moi.
Hey, surely.
Ni watu, ni watu.
Kwani ni wa rika gani kama alikuwa anadate Moi?
You guys, aki, aki
Aki mmevuta bangi kwa hii platform, kwa hii platform.
Kwani ako how old?
Hmm?
Poa. Eh.
Hey, ati alizaa na mtoto na you guys was
Eric Omondi ameshikwa.
Ameshikwa, ameshikiwa nini?
Si walikuwa na nini hiyo, kulikuwa na mkutano mbisi leo, unajua ni Mashujaa Day in Kenya. Ya so kumekuwa na separate mkutano, kuna hiyo ya nani, ilikuwa ya nani, anaitwa nani huyu jamaa ya Morara, alafu kulikuwa na Eric Omondi. So Eric Omondi has been arrested.
Walikuwa na mikutano wapi?
Kuna ingine ilikuwa inaenda Narok na ingine ilikuwa Nairobi. Yeah.
Mimi nini ya Wakenya, hizi stori za Wakenya zimenichosha yani na politics. Siku hizi naangalia tu Kenyan politics kwa kando. I can comment once in a while.
Na Diana, ulikuwa usimame, kwani uli change mind 2027?
I used to.
What happened?
Usimami tena mama. Na naona sasa
Eric anatoka.
wameshukisha Gachagua, sasa Gachagua ameenda nyumbani.
Mi unajua ile kitu
By the way, sasa
mi the question the question I have the question I have and I will always ask.
leadership Kenya sasa imekuwa hakuna guarantee yake.
Gachagua was being impeached because of tribalism. Ruto is not tribal. I'm just asking.
Hata yeye wafuatane, kuva ndereva kuva makanga.
Mi nauliza tu because unajua hii kitu ile kitu sielewi eti wameenda kumtoa ati kwa sababu sijui ati ako tribal alikuwa na incite nini. Okay, if Gachagua was tribal and he was doing all these things and you were both elected together, why are you still in office? Wewe mwenyewe bado uko kwa ofisi kwa nini? Si wewe pia utoke? You can also resign. Like it doesn't make sense to me. Unajua, that's why nawambianga the change in Kenya will not come from the votes. It will come from hii parliament ndio ikuwe attacked. Kama mnaweza mka change parliament na you have a new generation in parliament, Kenya will be safe. Sasa Gachagua ametoka na unajua kutoka kwake inaenda ku bring also some kind of chuki. Unasikia? From his supporters and his support base. Nakwambia. So ni kama wameweka tena another problem on top. They've opened another Pandora box. Nimewaambia hapa. Wamefungua another Pandora box and let's wait and see. You guys are going to see what, like vile hii vitu inaendelea. Ahe.
Diana, bado uko na lion yangu. Hebu tuendelee, niko marekodi marekodi.
Sasa mimi naona kutakuwa na war katikati ya Wakalenjin na Wakikuyu juu ya hiyo story ya
Exactly.
Exactly.
Gachagua.
Exactly.
Exactly. Exactly.
Yeah.
Exactly. And it's
But
Hivyo ndio kutakuwa.
just wrong.
Ankush, kuna uwezekano as much as tunaiona hivyo, kuna hii ambayo nani Ruto anafanya already, unaona ni kama ana divide Wakikuyu, na akisha divide katikati, unaona utashindwa who to fight. Ye pia si mjinga,
And wacha nikwambie Ruto haezi kudivide Wakikuyu. Just like nobody can also divide Wajaluo. Because let me tell, unaona, wacha nikwambie,
he has succeeded nani.
Hawezi, haiwezi, haiwezi imagine.
hawezi, wacha nikwambie kitu. Tunaongea tu vizuri, turudi kwa history. Hizi vitu za Kenya, angalieni history. It's very very important. Kuna vile hizi tribes zimekuwa dominant kwa politics, kuna vile wako na political demigods. Wacha nikwambie, na wacha nikuambie kitu moja, unaweza ukadivide parliament kwa sababu ya pesa. Parliamentarians ni tu sijui tu 300 hao unaweza ukawachukua ukawanunua kwa sababu ya pesa, lakini yule voter pale chini, that voter pale chini, that group of people, you cannot, hauwezi. Na yeye kuchukua Kindiki kuweka pale is because he wants to get in using the Meru section.
Thank you, Amy.
Yes, it is true, Amy, but that is not enough. It's not going to quell the acrimony at all. Na ndio maana nimesema huyu mtu angekuwa mtu mzuri, hata afadhali history ya Gachagua, what he should have done as a president is to call him out and hope that he does well, he does better. Unaelewa? Angekataza tu huyu mtu na amwambie he needs to do better because what was the point of all these things zenye anafanya? Ati aende akakuwe impeached mpaka atolewe kwa ofisi. Like what for? You are a whole president. How is Gachagua a threat to you? Ebu mniambie hapa you guys, how is Gachagua a threat to Uhuru Kenya, to Ruto? This is a vice president, yeye ni president. Gachagua alikuwa anaenda kukuwa threat kwa Ruto namna gani? Muniambie, because turudi tu nyuma tuseme ukweli.
Gachagua does not have influence in Kenya. Ako tu na very little influence in a particular area in Kenya. Ana influence in Kenya.
But he has his, he has his own supporters, Diana.
Ako na supporters wake, but ni wangapi? Gracie, if you if you are a threat
The few supporters he has, the few supporters ako na wao wanaweza tumika kumanipulate wale wengine
kumanipulate nini? Wacha nikwambie,
kuingiza.
Gachagua might have supporters, yes, but let's be honest. If Gachagua had any support, we would have seen it in the numbers in parliament when he was being impeached. Wapi wenye walimsupport kwa impeachment? Hebu mtuambie hapa, turudi tu sasa kwa ukweli.
Wacha nikwambie, watu walimsupport kwa
How many people?
Okay.
impeachment are the people from Mount Kenya.
Ah, Yore, ngoja kwanza.
The people from Mount Kenya are the people who impeached Gachagua, apart from that lady wa Mchomba peke yake.
Ndio sasa ndio nakuuliza, you've answered very well. What kind of support does Gachagua have if he has zero influence in parliament?
Yeah. Na ni mfuko ilitembea. Ulisikia walilipwa ma 500 KD.
Ndio maana nakwambia like ndio nakwambia huyu mtu Gachagua has zero support and I'm telling you.
Ni pesa mang'ondo.
So he was not really a threat. Umesikia? That was hakuna Gachagua hata mkisema eti alikuwa na plan sijui treason, hakuna. Ange plan hizo vitu. He doesn't have the manpower. He doesn't have the kind of power yenye ana, because kama angekuwa na hiyo power hata hizo ma vitu zinakuja eti alikuwa na plan treason hazingetokea. Angezifanya huko chini chini na hamngejua chochote. I'm telling you, Anna, that was just someone being insecure, Ruto being insecure. I don't see anything big yenye Gachagua alikuwa amefanya ndo ilikuwa inafanya Ruto aende like that to Gachagua ati amwandame hivyo, no, because there was no way that Gachagua can be a threat to the president. Hakuna. Na mngetaka kujua power hata ya Gachagua hata sahi. Who are the people even protesting his impeachment? Where are the voices? Hakuna, yani people don't even nini, watu hata hawaja hiyo dissatisfaction wanaionyesha tu kidogo kidogo tu, but hakuna.
Mpe mic Diana.
Ongea.
Aya, one, Ruto anajipanga for 2027. You see? So hii ni kama chess. Niko naye call.
Huyu mnamjua? Nani amempandisha?
Okay.
Wacha ako sawa, wacha nimempandisha, namjua. Anapenda politics.
Oh, okay. What I'm saying ni Ruto anajipanga for 2027 na akiangalia tu hivi sana the mountain, the western mountain, si ziko mbili, eastern and western. Hiyo ya huko kwa kina Kindiki, huko kwa kina Magi na hii ingine ya kina Gachagua. What he's doing, ameangalia akaona ground, kwanza project za Uhuru zote hajaifanya kitu yote. He's very unpopular kwa ground. Hata unajua tu hivi watu wapendi Ruto crossboard, ikuwe ni Mandera, ikuwe ni wapi, ni watu tu wake wabunge wale anapatia pesa ndio wanampenda ama wanamtaka juu wako hapo tumbo class, ni watu wa kukula tu, but kwa ground ameona the only thing he can do, because truth be told, nini hiyo, kulingana vile siasa ya Kenya iko, ase wa mountain, hiyo mlima inaambiwa isiguzwe, hiyo tumekatalia sana hiyo. Watu wamesema huo mlima, they come with a big chunk of money. Even hiyo post election mlikuwa mnaongelea, si ni Tharaka Nithi ilikuja ikakosa hiyo post election, hiyo ndio waleta hizo kura za uongo mingi.
Yeah.
So ameona the only way he can do it ni a split the mountain, ndio aweze kuegemea upande wa Embu, Meru and yeah, that side hiyo Embu hiyo Eastern hiyo huko. Alafu wengine kwa sababu Gachagua alikuwa ameanza kuingia kwa ground na alikuwa ameanza kushika watu wake, and then Gachagua was distancing himself from ni kama serikali anasema hii kitu si niliwaambia, like finance bill alikuwa amesema is unpopular, watu waitaki. Mbona siku ile Uhuru aliambiwa na Kang'ata barua, Kang'ata wa barua hakusikia?
Ikaenda ikaanguka. Yeye Ruto mwenyewe ameambiwa na Gachagua hii kitu ama tungoja ngoja kidogo tupunguze punguze hizi, akusikia. So Gachagua has been like ni kama anaenda astray. Hiyo mambo ya treason na nini nini, hiyo haiko hapo, that's not there. Hiyo ni vitu tu watu wanamwekelea. Another thing, hao watu wako kwa bunge unasema wangeenda kumutetea. Ni watu mtu alikuwa anashindwaji. Sasa hata nikipiga kura nikatai 500,000 na Gachagua anaenda home because it was a political thing. Kwanza huo Mutuse hata ungeona hiyo nini zake akiulizwa maswali, he was laughing like a stupid guy. Unamuuliza swali anacheka cheka, anashindwa hata kujitetea na motion ni yake. But at the end of the day ilipita, Gachagua alienda nyumbani. So what Ruto is doing, hiyo ni kujipanga, anajipanga. And then kuna mtu mwingine utapata sasa, kama sasa the last time I was with you in this platform nikwambia Kindiki ndiye atakuwa first. Before afikirie mambo ingine kama hiyo, anasema sasa Kindiki should be a politician, he's not a political person. Sijui nini hizo vitu zote. Si unaona amekuja amemchukua juu alikuwa anajua hiyo side ya Kindiki, Kindiki is not ambitious.
Can't pick already.
Kwanza ni hiyo ni soprano, si anaitangwa Lucy ama Susan. Watu wanamuitanga sijui anaitangwa yeye ni msichana, hajuangi kukomanda kama Matiang'i. So anajua vizuri Kindiki hawezi mletea hizo za kutaka kukua kelele kelele, and then ni 2 years and then tuende kwa election nyingine. So in this case mtu kama hawa kina Kimani Ichung'wah sijui nani, hawa angepewa bado anaogopa kwenda kwa by election hata kama hakuna IEBC. Hata IEBC ingekuwa hawezi chukua mtu wako kwa nini kwa bunge ama somewhere whereby tutaenda kwa by election juu atapararishwa, atapakwa matope, watu itakuwa ni landslide.
So Eyore, according to you, kama ngoja kidogo, according to you venye Kindiki amechukua hiyo position ya interior haitapewa akina Kimani Ichung'wah ama Ndindi Nyoro?
Uliza Diana. Sasa wanaweza pewa because hata kuna some of the places kuna by election hazijafanywa na hajachagua IEBC
Na hakuna MPs.
na hakuna MPs, but hiyo unaona kama hiyo IB, hiyo nini hiyo ilikuwa nini internal yake hiyo internal security anaweza pewa akuwe deputy na akuwe na hiyo aendelee kukaa tu bado hapo, ndiye asitrige whereby atachukua mtu mwingine na huku alafu kukuwe na uproar, watu waanze kuuliza kwani hakunanga IEBC, mbona hizi constituency zote?
Yeah. Yeah.
Because hizo constituency ni zile za mali yeye ana control. Ukifuatilia utaona huku watu huku hata ni madanda, ni watu hata wana. Ingekuwa ni Mathare watu wangekuwa wameanza kusimama, ingekuwa ni Embakasi watu wangekuwa anza kusimama na ulizaniaje, hatuna mtu.
Zile constituencies zimenyamaza tu.
Ni zile watu hata wana mbele wala nyuma. Diana, the other thing ni hii, unasema watu hata wafiki, watu hata wapigi kelele. No, watu wamechoka na Ruto. Ni ile sasa unakuwa it's like being in a toxic relationship, unasema ai, hata huyu mzee wangu vile amechoka hivi, anachukuanga pesa ya kahawa, pesa sijui ya majani, pesa sijui ya fish akiuza, anapeleka tu huko kwa kunywa. Wacha akufe, hata nisikia ako na kansa, wacha akufe aniondokee. So that's where now Kenyan people are, hata mimi nawahurumianga tu, wameshafika mwisho sasa, wamesema tutakutana kwa debe. Hivyo ndivyo siasa imesimama saa hizi, what I know, ama vile naweza ichambua kama mimi sasa. Asante. Next.
Thank you, Eyore. Nimepata recording. Ah, King, King, hebu ongea.
Chichi ana request. Chichi ana request sijui anataka aje.
Hapana, we don't want anyone to derail us.
Nini
Akae hapo chini ya tap. We
tulikuwa tuna nini? Tuna hey Glado.
Akae hapo chini ya taa.
yeah, nakuja kuderail conversation zenye watu wanaongea na derail.
Wow, thank you.
Akae na huko.
Sasa thank you M. Tulikuwa tunaendelea na recording
Thank you M for gifting my guests.
and nataka tuimalize. Nimeshaiwa recording nyingine hapa Diana, hebu tuendelee nayo alafu tutaiongelelea once, si ndio? Ama mnataka tuongelelee pastor kwanza, bishop ule wa nini?
Eh, weka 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 recording lakini
Ah, wacha kwanza King, wacha King aongee. King hajaongea, alikuwa anataka kuchangia mada. Aongee kidogo
ah, eh,
Oh, King,
alafu ndio
wacha
oh, King ongea
tumalize.
ninyamaze, mimi sitaki siasa.
alafu ndio ni nini?
Nimechoka.
Ah, King ongea.
Just say something.
Evening, everybody.
Thank you, M.
I'll say this. I'm sorry, Diana, kwa kusema utaki siasa, but I came because of you. Ulisema maybe the guy has no numbers. It's true. He has no numbers the way you say. But Kindiki was Ruto's first choice from the beginning. And from William Kabogo's statements, he said that before waanze stories za kutafuta running mate, Ruto called all these guys akawaambia, "This is my first priority. I want Kindiki to be my running mate." And then wakasema tuko na watu wengi, kukawa kuna Anne Waiguru, this Kindiki, Gachagua, Ndindi Nyoro and the others. So wakasema wacha tupige kura, tutafute nani anaweza kushinda kwa hii, because for me I want this. Vile walienda kupiga kura, Gachagua got around 3 votes. Anne Waiguru, the majority mwenye alipata kura nyingi was Kindiki again. So when Gachagua came, Gachagua said, "I have no problem na nyinyi wenye mmepiga kura or something. I only have a problem with this man seated here, man called William Ruto." So alimwangalia usoni akamwambia, "I have a problem with you." So Ruto akaangalia and he was like, "This is a guy I can work with him. Yes, he can fight, but moyo hautaki." So this wedding ilikuwa ya kuforce from the beginning. That's why after washa choose the running mate, Kindiki disappeared for a while. Akawa oh, watu wakaanza kuuliza, "Where is Kindiki, where is Kindiki?" He knew it, he has been betrayed. But sasa the war that is going on right now is mambo ya mwenye ana nguvu ni nani. So for him kukuja the last time kuongea on the radio, on the live on the TV saying, oh, this and this and this, he was washing his royal linen in public because president was not responding to him. So whatever is happening today, he knows it. Whatever that is eating him was within, alikuwa anatembea nayo every day. So the Mount Kenya is divided in this way that huyu jamaa hata wao hawakumtaka from the beginning, so he's alone. So hata wamrudishe saa hii wafanye nini, he will not be given any job with the president, he will not be supported in any way. Kindiki is the man choice here. Na hata Kindiki baada ya kuchaguliwa, according to the constitution, he cannot be in the office today, sababu the law or the constitution says that mtu yote kupata kazi in that office, IEBC ndio inafaa itangaze kwamba that seat is vacant. We have no IEBC today. Anafaa kukuwe out of the office, any public office for like 3 months. Kindiki amekuwa na kazi saizi, akitoka huko anaingia hapa. There is no law. Kila kitu inakimbizwa mbio mbio for anybody just to occupy that thing. As we speak today, there is somebody also who is almost losing the job. Wetangula. Wetangula is also going kutolewa hiyo kazi na hiyo kazi inaenda kupewa Otiende Amollo. So there is a lot that is happening behind the curtain.
Thank you, King. Umeexplain vizuri.
Thank you so much, King.
Kuna mwingine anataka kuongezea anything before tuende kwa next topic, tunatoka ya siasa? Nani King, hebu nikuulize swali. Na huyu Weta ataenda kutolewa juu azini ataekelewa kama makosa gani?
Weta hatawekelewa makosa. Weta will be fixed somewhere. As we speak, the parliament, okay, a lot happened since mambo ya financial bill and others. There is something in that parliament that makes it complete and it was stolen, and ungeona kijana mmoja alikuwa anatembea nayo and that guy was somehow killed, if you can remember that, the Mercy. When that thing left the parliament, that parliament was to be dissolved. So what did the president do? He told them, we have no IEBC. That's the first thing at hand. Second, tukisema saizi tufuate sheria, nyinyi wote you'll go home, you'll not come back. So what are we going to do? They decided to back the president anything he says because anajua wananchi hawatarudisha watu wengine kwa hiyo parliament.
Sababu wabunge walisaliti the normal mwananchi, they decided to do their own things. So Weta is going to be this way. There was a time these guys were wali Raila and Ruto happened to meet and akamwambia there is war. Kumechemka hapa nje, what do we do? They went to Mombasa, even the ODM brigade. They discussed, they reached to a conclusion whereby they said we only have mahali penye panakaa very shaky ni speaker. Toweni speaker, wekeni Otiende Amollo. Weta can be settled in any way. And that is what they want to do.
Oh, now I understand. Thank you.
Wow, thank you so much, King. At least nimeelewa.
Yeah, hata mi nimeelewa hiyo point, sikuwa nimeshika sawa, iko sawa. Thank you. Kuna mtu ana kitu ya kuongezea before tuende? Tunataka kutoka kwa chapter ya siasa cause watu wengi hawapendi siasa hapa.
And you see, when Weta is gone, there is another target. All this is being done because Gachagua washed everything that was planned by the current government in public, the shares and the things that was signed. So wanataka kuosha hii vitu zote. Did you know that yeye na nani na nani walisign nini? He was there saying yeye hakusign kitu, but Wetangula and nani walisign, Kingi walisign, and everybody was given the position. So they want to try and do this. The second person mwenye anaweza lose kazi yake is Musalia Mudavadi. Tell me anywhere in the constitution mahali hiyo post yake iko. Si ni kitu ya kutengeneza. So he can be taken anywhere, anaweza tolewa apelekwe mahali. As we speak today, Duale alitolewa kama minister wa defense, but he still puts on the hizo mavazi za defense, cape yake ukiangalia is there. Duale still runs the defense. Hata ule madamu kama yuko huko, but Duale is the one who runs the Ministry of Defense.
Kwa hivyo nani huyo si yeye yako tu hapo kama picha. Anaitwa nani huyu mama? Huyu wa defense.
One 2 years is not there, but whoever is working fully, yes, yes, whoever is working fully is Duale.
Soyan. No, ni Soipan Tuya. Soipan Tuya.
And that is why sometimes hata huwa anajisahau.
So huyu mama aliwekwa hapo kufunika.
Yeah, ndio saa zingine unaonanga amejisahau nini nini, but unampata ukimwangalia tu vizuri, yeye ni waziri wa mazingira or something, Minister of Environment huyo Duale, but ukimwangalia zile kofia anatembea nazo, Minister of Defense is Duale something, he's
Huyo mama aliwekwa
Yeah.
there running that thing.
Thank you so much. Tap tap guys, hat me the host.
So me, I want to leave you.
Thank you, M.
I want to leave you guys, but I only have a message. This message goes like this. People from Rift Valley and the Kalenjin, I hope you have learned something from the people of Mount Kenya. That after the betrayal, all the insults, everything that came from leaders and the people, they have decided to swallow everything in silence. They haven't mobilized anybody to kill anyone or maybe to do clashes or to affect anything in this country. They decided to do whatever they did in silence. But one day when a time will come for William Ruto to face the sword, let me hope you'll still also maintain the same tempo, because I know what Kalenjins can do. I'm not being tribal, but we really need to live in peace. But I know a day for William Ruto will come. Thank you so much and God bless you.
Thank you so much, King. Thank you.
King, but don't forget you people voted Ruto to punish Uhuru. Anyway, thank you so much.
Nimesikia Gachagua ana address the nation, ametoka usiku.
Ati una analyze usingizi yangu. My friend, stay away from me. Na si query, stay away from me. Kaa kando na mimi kabisa, abundance. Kama unafanya analysis, fanya analysis yako, kaa kando na mimi, wacha kuingilia maisha yangu. Mara si usingizi, mara sijui amefanya nini. My friend, Stay away from me. Nimekuambia tu pole pole, stay away from me. Unanitafuta maneno because unataka relevance, because you usually pay attention to what people are talking about on the platform and you think when you go opposite ndio unapata coins. Yeah, when people are against Diana Rose, we pia unakuwa against them because you are not an independent person. Unataka coins. That's the same thing Paulina does. Si ndio maana sahii anasimpia Nyako. Ati mtu anaruka kama mtoto ati juu Nyako amemention. Who is Nyako to mention you to make you excited? Gosh. Wacha kutumia jina yangu kupata coins kwa TikTok. I know you need those coins, but leave me alone.
Ati anachangisha injini iliharibika. Injini ya nini? Injini ya nini iliharibika ili babe?
Ah, ah. Ni ingine ama engine wewe?
Engine.
Anachangisha engine.
Anasema injini, injini ya bot. Kwani bot iko na injini?
Oh.
Bot iko na injini surely. We, hey, utanichekesha nyi watu.
Unajua watu wanatafuta attention ya watu magifters wengine wenye tumekosana nao. Unajua because those gifters are foolish enough, wanaenda kwao kwa gift because wananitaja. Hiyo ndio kitu wanafanya. Usifikirie eti wananitaja bure. Hapana, wananitaja because wanategea mapesa za watu wengine hapa. Unasikia? Duchess, nitachoka bwanako akiacha kunitomba.
Yeah.
Mwambie bwanako atoke juu yangu please, Duchess. Duchess, ambia bwanako aache kunitomba.
Moderator toa huyo.
Bwanako amekuwa akinitomba the whole night. Mwambie aache, atoke kidogo ndio nipumzike.
Moderators kaeni macho, aki comment section. Kaeni macho ni kama wametumwa kabisa. Mkae chonjo. Moderators kaeni chonjo. Hii comment section kuna vile iko na speed.
Hiyo hatu utanifunza hii kazi ya kukuwa moderator, watu wanafanya nini in future. Sahii wacha bado nikuwe fresher.
Oh, moderator ni wa kumoderate live, kumute, kublock, kupandisha watu.
Sasa sasa by the time una mute mtu ni una tap tu inaipotea ama
Sija kuweka moderator. Hi Bruna. Wakati una mute.
eh.
Ukimtap si, hebu niwache nikuweke alafu utry utaona. Thank you Jenny for the heart me.
Thank you Jen.
Thank you so much. Mnaweza at me the host bracelets. Alafu wengine mtaptap.
Wewe unajua nilisahau. Nilisahau hiyo ya bracelet. Mimi nilikuwa nasema send at me and gifts to the host.
Ulikuwa unasema aje?
Send at me and gifts to the host.
Eh, tap tap at me the host.
Sasa ni tap tap at me bracelets.
Iko tu sawa.
Nasoma.
Eh, wacha nikuweke moderator utry hiyo kenye unasema.
Thank you Jane. Si mtu akuja na uchokozi nione.
Jaribu tu kumute yoyote alafu uta unmute.
Oh, unaweza unmute.
Hey, Dula umefika. Hey, huku hakuna chai Dula.
Hiyo ya Hili Baby imeenda.
Ah, ilibebwa huku ameandika vibaya. Angalia tu comment yoyote unaweza mute alafu unmute.
Acha ni nani mysterious girl. Eh, imeenda imeenda.
Iko sawa, si ndio?
Ui. Eh, Ona, nimemmute, nitamtoa aje huko?
Nani amenionea Ankush aki? Munitafutie Ankush. There are recordings I seriously need. I'm running out of time. Kama kuna mtu amenionea Ankush can somebody share this live with Ankush? I need to ask her for some nini. Kama inawezekana.
Nimemtumia.
Eh, guy, nataka nifunge chapter ya huyo mtu wa Friday, alafu sasa ni deal na wawili wenye wamebaki kwisha, nimalize hiyo chapter.
Pure Heart, si mimi ni drop sasa. Thank you for hosting me. Simu yangu iko 8%.
Ati check kwa magazeti, they always have something. Magazeti huwa hata wameni block kwa main account yangu. Kuna moderator magazeti mwenye alini blockingi na hii main account yangu, so I cannot see anything on their platform. Kuna moderator wa magazeti mwenye ako na chuki, yani ako na hatred na mimi alini block, so I can't see anything with my main account. Mimi ni
Angalia Prince nani? Prince Mwandi tuangalie kwa magazeti.
Prince Mwali ni nani?
Angalia nini?
Hebu muulize D. Hebu muulize Prince ni nani.
Wewe Price, Judy Price.
Eh, naangalia.
Oh, unaangalia
Unajua Kenya unaangalia? Si nimemwona Dula amepita hapa tu saa hii. Wako live kweli?
Nani? Tumeona nani amepita hapo?
Dula.
Ah. Oh, Miss Independent uko nayo?
Unatafuta nini haswa ndio niangalie kitu yenye natafuta, yenye unatafuta niangalie.
We, nitafutie video yoyote yenye nimetusiwa, nimeadresiwa.
Juu Aya. Ziko kadhaa.
Nitumie tu zote, nitakuwa na select za huyo particular person. Kama wako nazo nitumie. Nimekufollow. Hebu nione.
Hatujui unatafuta nini. It's independent. Ati unaharibu biashara wewe. Nani Haribu biashara gani?
Angalia.
Haribu biashara gani future? Umeninunulia nguo ngapi kwangu? Kwa biashara yangu umenunua vitu ngapi? Angalia future Kenya ananiambia tunaharibu biashara wewe. Ako wapi huyo future ni mblock. Surely ati unaharibu biashara. Utafikia kama mwai ni promote. Ukome sana.
D, kuna hii yenye Mwiti anakuaddress. Wacha nitakutumia inbox. Zote zote. Ama nitashare na wewe.
Na hiyo usishughulike nayo. Ehe, enda ingine nione.
Narudi kiasi tu kiasi.
Yeah, Kikuyu, nili restock, yeah. Nili restock. Ati utaharibu biashara wewe. Yaani the audacity. Hii TikTok hii. Mtatuonyesha mambo nyi watu. Mtu anakuambia tu ni kama asijui yeye ndio amekufungulia biashara. Eh. Oh, sawa price, sawa, haina shida. Mwamshana anipukushi kweli. Na alikuwa hapa, sijui ameenda wapi. Acha nimsheie.
Nimemshaia acha akuje ankush.
That must be the beginning of next term. That will be that term probably because schools in Kenya ziko karibu kufunga na zinafungua that first week of January.
Funguliwa 5th January.
Yeah, between 5th and 10th of January, schools in Kenya will be reopening.
Oh. So amesema anafungua shule yake. Maji ngoja. So Gracie, umesema shule zinafunguliwa lini? Hmm? Kuna mtu ana ghost tag hapo.
Zake sijui. Oh, Esther Njeri. Maybe hata ajui kitu anafanya.
Yeah. Umesema eti shule zinafunguliwa lini, Gracie?
No, shule za public za shule according to government calendar zinafunguliwa 5th January.
Eh. Oh.
Yeah.
Na hii yake iko na
Between 5th and 10th January.
Hii yake iko na kalenda yake yenyewe.
Hii maybe ni international.
Ametengeneza kalenda ya shule yake. Ah. Okay.
Umeona hiyo sudo hapo chini?
Mm. Si nauliza kwa sababu nataka watu wangu vile nimemwomba ruhusa na nimemwomba msamehe. Kama amekubali kunisamehe, nataka watu wangu wenye wanaweza kuwa nyumbani tuende tuka attend hiyo ceremony ya kufungua shule yake. Ama you guys don't want to support another woman? See, we had said that women are supposed to promote each other.
Absolutely. We are doing that.
Yeah.
Mnataka tusikize umbea kidogo ya mtu anaongelelewa hapa, mniambie ni nani sijui.
Aya, tupe umbea.
Eh, ngoja tusikize.
Mtu akitoka kwenye maisha yako uko na issue na yeye. Kila mtu after amekusaidia ana kuna issue na mpaka alisema eti Curie anamtokeaga. Mpaka alisema.
Eh, setani amepita. Eh, kupendwa raha, mi nilikuwa nimelala when ni what happened?
Stop, stop pretending as a queen. You're one of the people who was in a call with me and you
Eh, kupendwa raha, mi nilikuwa nimelala when ni what happened?
Stop pretending as a queen. You're one of the people who was in a call with me and you
Hebu Tapuru, hii live inaanguka bwana.
something like that. And you also made a comment. You also complained about Kupendwara's character and you regretted where you ever helped her. Stop being a hypocrite, Esi Queen. Stop being a hypocrite. I have it on record. So stop it. Shame on you. Especially if you say something like that about me. I have never disrespected you. I've supported you. I've always given you your respect. I've never said anything negative about you. You insinuating that is very, very wrong. Esi Queen, just because you flow with the music, you just want to flow with things. Think before you speak.
Allah.
Kupendwa raha huyo hapo, wewe mwenyewe, I have it on record. If you want, I can release it. So stop it.
Angeline, kumbe umenisikia. Mi nimesema tu YTK asijiamini sana.
Wacha kuni address for no good reason. Tafuta relevance pole pole, my friend.
Complain sana.
Wewe ng'ang'ana na watu wale unang'ang'ana na wao, usiingie kwa kesi yangu. You can't talk in this TikTok. Hey, siku ni ataongea.
Okay, what is she saying?
Acha ninyamaze. Nisikize.
What is she saying? Ati anasema aje?
Au kusikia akini address.
No, nimesikia something about a recording. What is she saying?
Ati amesema ako na recording nikisema nilisaidia Kupendwa Raha. Alete tusikie. Mi sijawahi ongea about Kupendwa Raha, hata hakuna mtu amewahi jua na nimesaidia Kupendwa Raha.
Alete recording.
Alete tusikie saa hii.
Endeni mumwambie alete recording. Tumesema atoe recording. We work with evidence, hatuongei na mdomo.
Atoe.
Yeah.
Angeline, bring recording. Hata mi nataka kusikia kitu Esi Queen alisema juu ya Kupendwa Raha.
Actually, yes, I want to hear it myself.
Yes, bring the recording.
Esi Queen
Yes.
asikuweke kwenye kiatu chake. Yeye ndiye akisaidia anakuja kutangazia ulimwengu mzima.
Imagine.
Alinunua friji, kila TikTok inajua alinunua friji. Daisy Munaji alienda anataka kulipa Daisy Munaji aje anitukane, baada ibaki siri baina yeye na Daisy, ashakuja kutaja Daisy. Mimi mambo yetu ilivyovurugika kwa WhatsApp hakuweza kunyamaza, alikuja kwa TikTok ikajulikana kila mahali. So hiyo ni tabia yake, asikuingize.
Mtu hakuna hata mtu anajua mimi nimewahi saidia Kupendwa Raha kwa sababu haijawahi kuwa kwa TikTok. Watu wasiniingize kwa vitu zao. Nobody knows. Only Kupendwa Raha might know, but nobody else. So hiyo recording mi nataka Angeline, kwa sababu unataka kuleta vita kwangu for no good reason, leta tusikize saa hii hii just now because you said you have a recording.
Wache ku waste time, aweke recording haraka.
Yes. Nimemute nisikize, ulete recording tunangoja. I've just made one sentence na imemtrigger.
Zoom Gracie, Zoom Gracie tusikie, pengine ameweka recording Zoom.
Do you know?
Hatutaki kupitwa na recording.
Kayo lwedo Musa Bidi.
Nazumiwa. Aweke recording haraka haraka. We don't want people who come to TikTok.
Kata an Diana Rose Konya to kanyal kaye to that extent. An awuon leo mimi ndio nilisema Angeline bought for me a deep freezer. Ni mimi ndio nilisema. Saa hii sasa unasema anatangaza. Hakuna mtu TikTok amewahi jua until I was using that kwako wewe ili ujue this lady is helping people. Is not supposed you are not supposed to let her go like that.
Hukuniambia inbox.
I was talking to you now koni kaka nyamin.
Ulitangaza kila mtu akajua, hukusema inbox ati ukaniambia peke yangu.
Nikech osebedo kukonyi kata before ujenzi amekuwa akikusaidia.
Kwani mimi ndo nilisikia peke yangu?
Hata hii maneno ya wewe unasema ati mko na kesi kotini inaendelea, kumbe this lady aliwithdraw hizo kesi kitambo. I don't know why you are lying kwamba kuna uko na lawyer anaendaga kotini.
Kuna kesi angeenda. There was no ebu mute ni address abundance.
I don't know. Can you clear that pia? Kaki neni moro duondi e platform no.
Ebu mute
Clear that part of lawyer, you having a lawyer that is
ne ebu mute nani Gracie.
Gracie mute.
Le mute kidogo. Wacha ni address huyu abundance silent.
hiyo pia. Idwa bedo dhako ng'ama rach
First of all, ebu weka kwanza amalize. Weka kwanza. Weka Gracie amalize kuongea ndo nimjibu.
Na Said Diana natoa paka hizo conversation zote niko nazo recording nikimwambia
Amalize kuongea ndo nimjibu.
Before hata
na Said Diana natoa paka hizo conversation zote niko nazo recording nikimwambia
before hata watu wa tap tap wafike 5K ulirauka hapa. Tuliongea na wewe kama mwenzako nikakuambia Dolri, tuliongea na wewe vizuri sana. Sahii umeona kina Diana Rose umetoa sauti. This lady alikuwa anapiga hii story like any other story yenye mnaweza piga hapo. So why is it that when it comes to, ikifika kwa mtu mwingine ako na trauma, ako na mental issues, ikifika kwa wengine wao wako sawa. Un mungima ga TikTok ka kendu. Un mungima. Koro sani igolo duondi and you lied that you have a lawyer that is attending court sessions which is not even there. Uongo zingine.
Hazionekani. This lady ali withdraw hii case, alikuwa anaisema tu just like any other case. Hata huyo Diana mwenye uko naye hapa anasemanga vitu zao, naombewa kesi zao, anasema kesi yao na Roy. And I told you kama kuna issue, go request for gag order because you told me that bado mko na case kwa court. Kumbe hakuna iriambo kotit dhako ni riambo mapok adwaro yudo. An kendo ng'ama jamiriambo machoma choma wang'e gi miriambo an ok ahero kwenda huko.
Ni sawa, unalinda unga wako, nakuelewa, nakuelewa Bandas, linda unga, lakini linda na ukweli.
Iseyudo diagnosis syndrome. Iseyudo diagnosis syndrome eri wuotho go padi. Aya, Diana, now you can respond. I'm waiting for you because it was not about you. You want to make it about you. Twende nalo. Nisha respond. Aya, mi nani?
Before Diana responds, Kupendwa Raha ulifanya makosa kuenda huko. Diana, take the mic.
Ah, ah, it's Gracie. Please. Achana na hiyo maneno kabisa, hakuna kenye nifanya makosa. Kwa hivyo mimi kila saa 8 za usiku nakuwa na dressiwa na urongo kule. Gracie, unajua si mara ya kwanza. Angeli nikifika tu usiku wa manane anaanza hizi story. Anaanza kunidondoa akiongeza uongo na kweli, nikanyamaza.
But Kupendwa Raha tulikuwa tumekatazwa tangu hiyo story tuliambiwa, tangu hiyo story tuliambiwa hakuna mtu asiwahi address hiyo story.
Akaja akatuma Shiro, sikiza it's Gracie. Ah, ah, Gracie, hebu sikiza.
Ulienda huko kufanya nini? Ni wewe ndio uliileta by the way. Let us be honest hapa sasa.
Wewe Gracie sikiza, nikanyamaza akatuma Shiro. Kuna mtu paka aliwahi kumtuma paka inbox yangu. Angeline amekuwa akitafuta. Leo nikaambia Abundance, Abundance. Angeline kukuja hapa si shida, ama yeye kuelezea haya matatizo si shida, lakini awache kunizingizia. Kwa nini kila siku wewe unajua jana amekaa masaa mangapi akiongea maneno hapo kwa Abundance? Na wamenyamaza wanamsikiza tu, anaweka urongo baada ya urongo, urongo baada ya urongo. Angeline aliamua mimi hata niacha atakuwa anakaa anakuja ananipoke na maneno, anakaa ananipoke na maneno. Mimi sijaambiwa kitu, ni kitu nilisikia na masikio yangu mimi mwenyewe, na Abundance alikuwa hayuko,
Okay. Okay, sawa. Sawa.
na si mara ya kwanza, aliwahi kutuma mpaka Shiro nikiwa kwa Paulina kwa guest. Kuna mtu aliwahi kumtuma mpaka kwa ninio yangu kuja kujua kesi imeendelea wapi, ananidadisi. Angeline amekuwa akinichokora chokora tu maneno kidogo, mimi nanyamaza, maneno kidogo mimi nanyamaza. Na mimi kwa vile nilikuwa sitaki maneno na yeye, mimi sikupanda hapo hiyo jana tukajibizana, nilinyamaza nikasema tu Abundance ni platform yake na yeye ndiye anaelewa. Nitamwambia tu kama Angeline anakuja na hii maneno tuliamua kunyamaza. Sijawahi address kitu mahali popote. Kwa nini anamruhusu Angeline kuja kila siku anarudia haya haya, maneno ni hii hii, kila siku maneno ni haya haya? Kwani ni maneno gani yasokuisha? Mimi kuondoka kwa maisha ya Angeline na kumheshimu na kumpea mgongo na nikafunga mdomo wangu, kwani nilifanya makosa? Kwani ni lazima mkiachana na mtu mpaka mvurutane na maneno, mtukanane, muadresiane, muanikane? Si kuna vile unaweza walk out kwa maisha ya mtu na kila mmoja akafuata lake. Mimi nimeenda kuambia hivyo na nikashuka kwa bata, hakuna kitu kingine kaongea. Yeye kama ni rafiki yake amuongeleshe tu, hata kama kweli amekwazika roho yake, ana lazima haya maneno aelezee kila mwenye ajui, aelezee the way ilivyo, awache kuongeza chumvi na majani. Alafu katika watu wote walioshtakiwa ama waliotoka kwa hiyo group, Angeline Taji ni kupendwa raha tu, ni kupendwa raha tu, ni kupendwa raha tu. Haya, sasa mimi nimekuja hapa hivi, mimi kuna kitu nimekuja nikamwambia Diana, Diana alikuwa hapa hivi, nimemwongelesha.
Angelina ameleta recording, niko na swali. Ameleta recording ama bado?
Sisi tulikuwa tuna zoom pahali ukiongelelewa, ndio Diana kauliza hii story imetoka wapi? Sasa tukaanza kuongea. Sasa mimi nimesikia tu ni Angelina alitukua na hivi vitu, ndio nimesema anyway, Abundance yeye anaweza kuwa she is the next victim, anjichunge
Angeline is an
Angelina amekasirika. Hey!
Angeline is an attention seeker. Ye ni mtu mwenye anatafuta relevance, anataka watu wamfuate, wamfollow ndio auze hizo vitu zenye anauza, maloni zake zenye anauza. That is what she's looking for. That is why she targets platforms penye watu wako, anatafuta vulnerable Kenyan women wenye wanahitaji pesa, wenye wako desperate, alafu anaenda kwa hizo platforms. That's what she's doing. She needs that attention. Anataka watu wamfollow, wamfuate huko kwa manini, kwa ma inbox, waende wakamwambia shida zake. That is what she's doing. Unajua? That is what she's doing. And let me tell you guys, there was a reason why I purposefully asked her on a live. And I asked her, does Kupendwa Raha owe you anything? Akasema no.
I knew why I needed to ask her that thing on her live, because nilijua huyu mwanamke atakuja kugeuka Kupendwa Raha aseme ile usaidizi amepatia Kupendwa Raha ilikuwa ni deni. Nilijua, and that is why I wanted it on record from her. Nikamuuliza mbele ya kila mtu, Kupendwa Raha kuna deni yako? Akasema hana. There is nothing she owes you. Akasema eh. And that's why I dismissed her when she wrote those fake letters from Githurai. Alitoa mabarua huko nini Bombolulu sijui what, akakuja kuandikia hapa ati demand letter. We bwana, we've been in courts, my friend. We know what is fake and what is real. We know how people use threats and intimidation. Akajaribu kuintimidate hawa wasichana eti wamrudishie pesa, ati mpaka mimi alikuwa ananitisha ati ananipeleka kotini. Chekesha. Nilikwambia bring it on. Bado nangoja barua mpaka saa hii. Na nimekuambia Kupendwa Raha is my business. If you're going to be attacking her here, ni mimi utakuwa una face. Abundance, endelea kungoja coins because you've been paid a little so that you can do the dirty work because it benefits you. Please stay away from Kupendwa Raha and her child. Tunajua kitu unafanya. Wewe bora umepatiwa anything you can talk bar. Na ni nini nakuuma Kupendwa Raha akisaidiwa? Why is it content on your platform? Somebody's child and the help they got inakuwa content kwa platform yako aje? Utafurahia tukikufungulia live tuongee vile ulilipiwa pesa kwenda kuzaa? Will you be happy if we make it content to talk about your pregnancy na pesa ya bili ya hospitali ulilipiwa? Utafurahi kama hiyo ndio content unataka? Do you want us to talk about content in that way? Unataka tuendelee hivyo? Tufungue live tuanze kudiscuss vile ulichangiwa pesa na watu wa magazeti uende ukazae? Mbona magazeti hawa make content? Wewe kila siku umefungua ne Ivono goda dhi ng'am theri mopiekore kucho gi ther moyiech guogni. Chieth, chak iduog e platform baka e guok. Dhi ng'amri kucho gi ther motiarore guok. Chak iduog e platform ni niloso. Guogni. Ndikane kendo chieth.
Huko kwa hata kwani hakuna chekesha.
Wewe unataka kila siku kendo aloso kodi gi dholuo because ulikuwa una address idwaro ni pile pile i address dhako wadu pile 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 idwa ni wuo kuom Kupendwa Raha e platform bi nikech Angeline chuli, nikech Angeline gifti, idwa ni iket Kupendwa Raha content e platform bi. Nang'o? For what purpose? Ang'o miparo ni in ema in gi right mar wuoyo kuom ji gi nyithind ji? Hala? Mano stoch Kupendwa Raha, mano ngimane, that is a life, mano nyathine, mano issue ne. Kowuoyo ni en gi trauma gi nyathine, obadhi ang'o? Ochuni ang'o? Iting'o shida ne nang'o? Iketo content shida dhako wadu man gi nyathi matuo content e platform bi nang'o? Angeline gi Abundance, udwaro ang'o?
Iketo content shida dhako wadu man gi nyathi matuo.
Udwaro ang'o? Ulawru gi dhako ni nang'o? Angeline in nanyisi ni mondo itimri nade? We mute Gracie.
Idanga wiye momiyo wiye omoko penje Kupendwa Raha no nowinjo kiwuoyo kaka. Penje Kupendwa Raha
Mute jamani.
Isika sika isoko lundu wadu pile pile Kupendwa Raha, Kupendwa Raha otimo ang'o? Dhi ung'amru kucho, kwendeni huko. Ubaro wiji kiwach Kupendwa Raha. Kupendwa Raha emokwongo nyuol e platform ka. Kupendwa Raha ndio mwanamke wa kwanza kusaidiwa kwa hii platform. Is she the first woman to have a child that is nini disabled in this platform? Ni nini? Kila siku lazima umuongelelee. Kama ulimpatia pesa, nani alikulazimisha? Who forced you to give Kupendwa Raha money? Who forced you? Nani alikulazimisha? Which means that whatever you did for Kupendwa Raha, you never did it out of a good heart. You did it for spite. You did it for spite. You did it because you are spiteful. You wanted visibility using Kupendwa Raha's child. That is what you were doing. And when you did not get it as you expected, you became angry. Now you are jumping hilohola everywhere, trying to talk about Kupendwa Raha and her child. You went and sent some fake Bombolulu Githurai letters to us. We, nimekuambia Kupendwa Raha is our business. Abundance. An kik iyanya e platform bi iwinjo.
Kik item yanya e platform Abundance. Kidwara tibro yuda. To gima nyisi kendo anuoni, onge chieng' mabo yawo live na address in. Iwinjo? Isebedo kisoko piera tibro yuda. Iwinjo? Ibro donjo e pier mong'amno kaka idwarono. Kik ng'ato wuondi Abundance. Kik jachien wuondi. Hey! Kik jachien wuondi. Kik jachien wuondi. An ajaneko maloyi. Kendo let me tell you Abundance. An anyalo yienyo maloyi. Itero pod iwuoyo. Kik nyacho wuondi. Let nobody lie to you. Even one day. Kik ng'ato wuondi. Ikiaya. Iwinja mana e TikTok. Iwinja ga mana e TikTok. Iwinja mana e TikTok. Ikiaya. Iwinja from stories that you've heard from people. Ikiaya. Weri gi kupendwa raha. Kidwa timo content, tim content. Iwinjo, kidwaro menyo pesa gi coins e platform ni. Tim content ni. But don't use kupendwa raha's issue as content.
Abundance, kama ulikuwa unaona napata kitu mingi sana kwa Angel, nichukua wewe ukule.
Daisy, unmute.
Kama ulikuwa unaona mimi napata kitu kubwa sana kwa Angel na Abundance, mimi sina shida, chukua ukule, lakini nitoe kwa mdomo wako.
Mute Gracie.
Na Angel ni pia nitoe kwa mdomo wake. Nilisha walk out nikawaheshimu na nikawaogopa, nyinyi ni wakubwa, nyinyi mko na uwezo, nikaenda na nikanyamaza.
Dhi buog jodala wan we buoga. Dhi go koko ni jodala kucho milawrigo. Anisoya gik ma
Kula Abundance, kula jamani, kula polepole, ina haja unitukane ndo upate kula.
Milre ka chieth, milre ka chieth all over the place, all over the place. Ni usiko go koko go koko go koko nikech omanyo coins. Ala? Dhi ng'amri kucho. Dhi milri kucha. Hey, see. Ati you think for once that I can open my platform to address you. Who are you? We ni nani? We, koma kupendwa raha. Dhi milri kucha. Gi mon weteni e gweng'. Ala? Yanya e platform bi mondo ine.
Si unaambiwa one mute, unmute.
Ana unmute nini? Wacha kuzoom hiyo takataka.
Anaambiwa ni unmute, ni address, unmute.
Wadu kucho emipidho. Ibwogo ng'a? Unmute Daisy.
Ana unmute nini? Wacha kuzoom hiyo takataka.
Unmute. Wek
Wacha hiyo takataka ipige kelele huko ipate coins. Hala? After all, what else can she do? Apart from yap and get coins on TikTok. Hala? Ni osiko osike pier wadgi endong nodhi nyuol mokonye. Nani anaongelelea? Si ulienda kuzaa ukasaidiwa. Who keeps on bringing it up kila saa? Nobody keeps on bringing up the issue that you are given money to go and give back. Nani anaongelelea kila siku? Kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. You talk about Kupendwa Raha and her child. Wewe ulienda kuzaa ukachangiwa pesa. Watu wakiongelelea mara moja unaanza kupiga nduru. How would you feel if we make that content on our platform every day? Si wewe pia ulichangiwa hapa pesa ukienda kuzaa? Ati we pia wenye unachangiwa pesa kuenda kuzaa ati unasimama unasema jibua kujo dala. We bwana, mi hakuna kitu unaweza kuniambia. As long as uliwahi changiwa pesa kwenda kuzaa, you are below me. Nimekuambia. Ukijitambua unalipa bili yako kwa hospitali. Na as long as nimewahi kukutumia pesa hata mimi as Diana Rose, uko beneath me. And I'm speaking with that authority. Juu nimekupea. Na sijawahi sema. Hala? Mbona mi sifungui platform nikisema vile nimekusaidia kila siku? Hata kama nimekupea mara moja ama mara mbili. It was money bana. Ati wewe pia sasa umepata mdomo ba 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 because you are looking for coins, desperate for coins. You talk about everything and everyone, but you don't want to be talked about. The other day, you were busy talking about my family, na we mwenyewe watu walikuja hapa kukuchamba ati ulivunjwa mguu na bwanako, and people protected you, including us. We shut down that conversation. But ikifika ya watu, mdomo yako iko kubwa because unataka coins.
People protect you. But when it's other people's turn, you have a big mouth because you want to go with the wind on TikTok. The wind that suits you so you can get some coins. Don't you have shame? Have some integrity in you, bwana. Have some integrity in you, jiheshimu, and have a stand and respect yourself. You are not an analysis platform, you are a sycophant platform. And you've not dissociated yourself from the sycophancy that you had with Jacqueline. You have not taken care of that sycophancy. You still need to simp to people. You still need to be aligning with people so that they can give you cheap coins. And that's the biggest thing that you're struggling with. That's why you don't have a stand. You don't have a backbone. You just have a big voice and an empty head. That's all. Yelling, screaming all the time. At you, of all the people, have the audacity to come and question me. Ati unalala saa ngapi? Ni kama unalalanga na mimi. Ati that is now analysis on your platform. Don't you have shame? You pick a few coins from people like Pina Peter Kioi and let people in, yani unachukua 2000 from Peter Kioi, 5000 ndio watu watukanwe kwa platform yako. Like, who are you? Akili iko? And then when unakuja hapa ati unajaribu kuniaddress. Who you? You of all the people, who can you address? Who are you addressing? Unauliza watu wanalala saa ngapi? We unalala saa ngapi wewe? What time do you sleep? When basically everything about you is about people feeding and giving you money here. And then you think you have the right to talk about another person who is receiving help. Girl, please sit down. Sit down. Wewe uko hapa kwa platform kila siku ba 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 kama hizo punda zako. Like, you're so uncultured and uncouth. Haujawahi kutoka from the yokes of sycophancy. And that's the thing you need to work on so that when you have an analysis platform, you analyze without hate, without spite, without looking for coins from people. Bado uko kwa mikundu za watu. Bado uko kwa mikundu za watu, umeingiza kichwa kwa mkundu za watu. You've not dissociated from the sycophancy that you suffered when you were around Jacqueline Ombeo. You still have not dissociated from the dirty work you used to do. You've just moved to a smaller platform, but you are doing the dirty work for other people. Now you're picking dirty jobs from other people. You are now multitasking. And then you, of all the people, you village hood rat. Ati sasa unakuja unataka kuniaddress. Nimekuambia nitusi kwa platform. Me, I'll drag you with your donkeys to the pits of hell. Try me. Try me. I can't give you airtime on my platform. And I've told you so. Because you have not reached that level. You're just another TikTok chokora. Hello? Picking and chewing feces after poking. You vomit and bring it back inside. You don't respect yourself. Hata saa hii Jacqueline akikupatia 5000 utarudi kwake. You're so cheap. You have a price tag on your head. It moves from 5,000, 2,000, 3,000, 100, 200, 50, 30, 20. And you think you have the audacity, you have the courage to address me? Me, Diana? I don't have a price tag on my head, okay? I don't, and I never will. Me, I have a stand. And that is why people like you can never, ever be at a place where I am. Umesikia? Ati unani address. Unani address na unalipiwa pesa ya maternity kwenda kuzaa. He? In 2024, 2023, in this year, in this era, unani address na unalipiwa kwenda kuzaa and you have a husband. You are addressing me. Me. Omera Beitugo. Milori. You're a big joker. Get a life, my friend. And if you need to pick coins from TikTok, get content. Don't ride on people's names with useless stuff.
You want to talk about people, but people should not talk about you. Unachamba watu 24/7 ukiongelelea watu and you bring up people who are toxic, hateful. Hala? Ati mimi unafikiria you can come for me? And Diane. Omera, dhi tem ng'amori kuchocho omera, an kik itug koda. I am beyond you. Don't think I am these people unawapigia kelele. I'm not Jacqueline Ombewa. Umesikia? I am not Jacqueline Ombewa ndio mnaenda na yeye back and forth. Me, I don't have time for that, my friend. I don't have time for that. Mi si Jacqueline Ombewa. And I've told you I don't have a price tag on my head. No one has ever paid me nothing to do dirty work on this platform. Umesikia? I don't take anything from anyone to give anybody visibility. I am an independent thinker, an independent mover on platform ya TikTok. I don't need anybody on this platform. I stand by myself. I have never needed anybody's coins on this platform. Never. Neither have I needed anybody's platform. I can open a platform even now with a person mwenye ako na 10 followers. Na utapata watu wamekanyaga huko. And you need to know your level. Siko na wewe kwa level moja. Umesikia? Tafuta watu wenye mko nao kwa class moja mkacheze huko nao. Dimany mbese ni tugo godo omera. Dimany jo klasi dhi tug godo e dho nam. An kik itug koda. Iwinjo? Kendo kik jachien wuondi ni janeko, ajaneko maloyi kikiaya. Iwinjo? The fact that I have respected you and have chosen not to respond to you when you are being insultive and abusive on your platform, kitiyo gi nyinga, don't ever for one sake or one day think that that means I'm stupid. Kik ng'ato wuondi. Let nobody lie to you. Kaa kwa lane yako, tafuta coins zako polepole. Don't try to address me, nimekuambia. Kaa kwa lane yako, sell yourself to the highest and lowest and cheapest bidder because you're so cheap. Being bought for 200, 100, 1000, 2000, please. You think me I'm on TikTok for that? I'm not. Kuwa mboka yako, my friend, but don't make my sleep your mboka. Don't make other people's misery your mboka. Ati mtu unachamba mtu ati na mtoto wake juu alipatiwa pesa. Like, how is it your business? Because Angelina anakupatia cheap coins. Hala? Ni be irusori na kimuomori godo ka ich mawuok. Ni we chunga. Try me. Dhimilri kucha. Ni ati an ok inyal buoga. An ok abuogi, anyalo nyoni miyie. Don't try me. Usinicheze. You don't know me. What you know is what you see on TikTok. You don't know me. You've never met me. We've never experienced anything apart from the money I sent you. That is all that you know from me. And the fact that I come to your platform. Hata upige kelele, si nilikutumia 15,000 ala? So that you tell you I am above you. Wakulima wadogo kwa TikTok tunawapatia ching chong ching chong masam coins ching chong. Mimi hapa afadhali ninakuheshimu, nilikupatia 15,000. Wenye walikuwa wanakupatia 2,000 ati na unafungulia platform. At least me, I see some value in you. Ati we pia unakuja kuniaddress. Nikech asebedo ka ling ni ati nimenyamaza every freaking day iyao TikTok, iyao TikTok, iyao platform Diana do de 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 de. Nikech idwaro siling 5 e TikTok. Kik itug koda omera. An anyalo nyoni nyaka gi pundenigo. Kik itug koda. Don't try me, don't try me, my friend. Try another person, not me. Kama unataka kusimp, simp, my friend. But don't use people's plight to simp on this platform. Don't. Every freaking day, Diana Rose, Diana Rose, Diana Rose.
Hala? Kwani analyzers wamekosa content? Umekosa content? Uko hapo ati wewe, you of all the people, ati unajaribu kunianalyze. Really? Do you even have the brain to analyze me? You. Who can you analyze? Hala? Dhimilri Kucha. That respect that I have given you, I am still giving it to you. Stop making golinga dhogi abundance. Toa jina yangu kwa mdomo yako. Uitoe. Na udeal na watu wa ligi yako. Umesikia? Mimi sio ligi yako. Tafuta Angeline uingize kichwa yako kwa mkundu yake. Ukipenda rudi kwa Jacqueline. Sasa nimeona anajaribu kuingiza mkundu kwa Nyako. Ingiza huko mkundu because that is what you know best. There's no other thing you know. Sycophancy. You've never detached from it. Being paid cheap coins, creating platforms to do the dirty job. Watu wanatapika unapanguza. Sio ndo kazi ulikuwa unafanya kwa Jacqueline? Akikuja ameibia watu hapa, anadanganya, anasema ABCD, unakuja kucorrect. Ati because you think you have a big voice. My friend, those things don't work with me anymore. Umesikia? I don't have a big voice like yours, but when I open a platform to speak, my friend, there are people who will listen to me. Sina sauti ya busa na changa, lakini nikifungua kuna watu watakuja kusikiza. That should tell you your league na yangu. I'm on a different league, my friend. Niko kwa league tofauti. Na nimewaambia na Angeline, kupendwa raha is my business. Na kupendwa raha nimekuambia hapa. Don't ever, ever in your life get onto any platform to justify anything. Never. Respect yourself enough to allow these fools and buffoons and bigots and useless bagamanians to make noise. Don't. Jipatie hiyo heshima yako. I've never seen a beggar criticizing another beggar. Abundance is a chronic beggar on TikTok. A chronic beggar who has no loyalty for anyone. Ati yasi ye pia amekuja kuchamba beggar. A beggar chambering another beggar. Shame on you. Don't you have some integrity in you? Don't you have some shame? Is there any independence in you? Don't you have objectivity in you? Hala. Ati wewe pia unachamba mtu na uko hapa na kikombe usiku kucha. Niwekeni, nichoteni, nimefika. Ni bende ibendi chamba ibendi yao platform kama iwuoyo kuom kupendwa raha tibe ikwechio. What's the difference? Ukichangiwa ya kwenda kuzaa na mtu ambaye amekuja kusaidiwa na mtoto wake, what's the difference? Hala? Wapi tofauti? Tofauti iko wapi? Hala? Ati wewe pia unaongelelea familia za watu. Wewe familia yako yenye iko sawa, mbona huku kosa kuchambwa hapa? Ati ulipigwa na bwana mpaka mguu ikavunjika? Si ni sisi wenye unatuchukia hapa, unatudharau, ndio tulikuprotect? Is it not us ndio tulikuwa tunatembea kwa platforms tukicall out people? Is it not us? Sisi ndio tulikuwa kwa platforms tukiambia watu please stop it. Watu wako na issues kwa mafamilies. Ni sisi ndio tulikuwa tunaambia watu. And then you have the audacity, the courage, the oomph to address me. Takataka. Omba coins pole pole bwana. Kama una content weka suruali weke kwa platform watu waone. Don't be stupid. Dhimil Rikucha. Kila siku ya Angeline ana pop ati ana explain. Angeline, bring those screenshots and the recordings. Ulete na kupendwa raha, wewe pia ulete recordings na screenshots. We shut down this business and this issue once and for all. Hala? Na ndio maana nimewaambia we need other platforms in this. We need smaller platforms rising because there is a way that these platforms that have been existing think that they actually control the narrative on this platform.
We need smaller platforms to grow. We need other people to grow. And that is why I am moving to smaller platforms. When I need to address an issue, abundance, I will do it on my platform. But because I believe in the growth of others. And it is that growth that made me come to your platform. Mimi nilikuwa nakuja kwa platform yako to help you grow. Not because you give me visibility. Nyako, you don't give me visibility. My platform itself is visibility. My name itself is visibility. That is why you eat with my name. That is why you cannot sleep without mentioning Diana Rose. I am visibility. I am visibility myself. So I don't need you for visibility, my friend. So I'm moving to small platforms because smaller platforms need to grow. I believe in growth. Wewe kila saa unataka mtu aongelelewe vile amesaidiwa. Wewe usaidiwi? Usaidiwi, unaomba unasaidiwa. Unaingia kwa inbox za watu unaomba mpaka blanketi. Hala, ati wewe pia unani address na unaomba mpaka blanketi, unaomba pesa ya duvet. Ah, mtu mwenye unaomba pesa ya duvet unakuja kuni address. Mpaka nikakuonea huruma nikasema badala ungeenda pale kuomba pesa ya blanketi, si ungekuja kwetu? Hata nani angejua nimekutumia 15,000 kama ungeongea leo vile unaongea kijinga. I only talked about it because you are talking foolishly. I would never, nobody would have known. This is the first time I'm talking about sending you money because nimepata we ni mjinga. Aido kifuo kabisa. Ni bende iparo ni kamibete gi mvuvi no ni kori minya adresa. Omera nyako dhi milri kucha. Ala? Hala? Ati we pia unani address. You know courage mar addressing me. You are a person that I have supported and have protected on this platform. But because you don't have loyalty, you don't have respect, you don't have integrity, you choose to try and disrespect me. Dhogi bor ka chund punda ma in gono. Hala?
Diana, ngoja niweke vitu clear pia kiasi hapa. Nataka sasa nikitroliwa nitroliwe,
Mdomo mrefu kama mboro ya hiyo punda yako.
wakiongea nataka waongee kwa niongelelewe kwa kweli. Angeline anajaribu kukwepa kila kitu. Ngoja niweke tu ka recording kamoja kama yeye alikuwa hajui kenye ninaandika ama kenye inafanyika. Mimi siwezi sema sisaidiwi. Mimi nasaidiwa sana na sijamaliza kusaidiwa, lakini ijakuwa ndo fimbo ya kunipiga nayo kila usiku nimelala, hiyo ndo kitu mnatumia kunipiga nayo. Ngoja niweke hii recording moja tu hapa hivi. Yes, hajui kenye alikuwa anasema.
Siko fresh hivyo, naomba ukipata time ujaribu kuniguide the way nita. Hi Nyamin, morning. How are you?
Yeye alikuwa hajui kenye naandika. Sikia the way nilimuuliza.
Kwa nasema utani guide the way nitaandika. Si unajua mimi mambo ya kuandika pia siko fresh hivyo. Naomba ukipata time ujaribu kuni guide the way nitaandika, alafu tuende nalo.
Haya, ngoja niweke jibu yake alionijibu. Niweke big screen hapo.
Baada ya kumwambia ni guide the way nitaandike hiyo kitabu, alinijibu lini? Pole Nyamin, we all know things especially when you have a experience ya mtoto mgonjwa. Pole dada, I will call you baadaye. Alikuwa bado ajui. Sasa guys, kenye ilifanyika ni hii. Angeline asira zote zenye ananiletea ni kwa sababu kenye alikuwa yuataka, anataka ikue ama ifanyika ikufanyika. Baada ya tarehe 2 mwezi wa pili nilipofanya awareness about epilepsy, tulikuwa tunapanga na yeye na Angeline akanambia, kwa vile utacheza game na Baba T, unataka nikupatie mnyama ama nikupe cash? Nikamwambia mimi utanipea cash, manake mimi najua malengo yangu, si mambo ya kufurahisha umati na kufurahisha wa China. Wewe nione nyuma ya tent, manake mimi nina mradi wangu naotaka kufanya. Tukaelewana hivyo. Hiyo ni pati ya kwanza. Tukakaa, hii pesa alikuja kunipea ya mnyama siku ile Chira tulipata habari Chira amekufa. Nakumbuka kama leo hiyo tarehe. Angeline alinitumia 25,000. Aliponitumia 25,000 akaniambia hiyo 5000 nyingine kupendwa raha nitakupatia baadaye. Ah, mimi nikajua ni mtu wangu, hakuna neno, tutapeana mbele mbele. Nani ananitumia microphone ni time camera? Sitaki kwa kamera. Haya, tukaenda nalo tukafika habari ya hiyo mambo ya kitabu. Mambo ya kitabu tukaingizwa kwa group. Akatuelezea vile inavyotakikana. Mimi ni kama kawaida nikamwendea kama vile umesikia video, nikamwendea inbox, nikamwambia akaniguide, nikaandika na nikamtumia. Na niliandika about my son. Unaona hapo ananiambia nini? Kwanza especially nyinyi wenye watoto kama wagonjwa. Nikaandika nikatuma. Nilipotuma kulikuja issue kwa Edna. Sikujua ni issue ya nini hiyo. Lakini akaja kagombana kwa group. Ngoja niweke hiyo message hapa hivi. Ati kwamba kuna mtu ametoka na maneno hapa kwa TikTok amepeleka kwa platform ya Edna. Unaona hiyo hapo? Akisema nadhani mnaweza soma. Hi Achi, it's unfortunate that
Wacha nikusome. Nikusome.
Haya, soma.
Hi Achi. Hi Archie, it's unfortunate that when I shared this about Edna's tea, someone told her. I find it unfortunate because I did not say anything bad. I just shared for you guys to go and also listen. Now this makes me feel uncomfortable being here. At Archibri, please let's find a different mode of communication. I have no unfortunate steps away from. I have now to unfortunate step away from this group. Something like that.
Sasa hapo katika hiyo conversation ndo kindumbwendumbwe ilianza. Hapo ndo Angeline alinishuku kwamba mimi ndo nimeenda nikaambia Edna maneno, that's why ameblokiwa, amefanyiwa nini. Hata ameclarify hiyo kwa Abundance leo. Akasema si yeye alinifikiria, lakini wenzangu tuliokuwa naye kwa group walinifikiria. It's like walienda wakanidiscuss huko nyuma ya tent. Sasa nikawa pale kwa ile group ya WhatsApp, mimi naangaliwa na jicho la kumanina, lakini ile kuniface na kuniuliza na kuniambia ikawa hawawezi. Lakini mimi ni muungwana, najua kusoma akili za watu na nafsi za watu zinavyokufikiria. Mimi pia nikajifanya zuzu, nikawa sijui. Tukaenda nalo. Mimi nilikuja nikawahi adresiwa kwa platform ya Mwakio, Kwamba mimi nimekula pesa ya mchango, nimekula pesa ya mtoto wanavyosikia. Mimi nikashare na yeye nikamwambia, sikia tu vile naongelelewa, na mimi mwenyewe najipanga. Nimetoka tu kuchangiwa juzi, bado hizi ni si vitu za kwa tena dukani nikanunua mpaka nijipange. Sasa kulingana alikuwa washanishuku na wananitafutia sababu. Angeline aliniambia ni ukweli wanavyosema, inafaa utoe accountability na uje uambie watu ulipata pesa ngapi na umetumia ngapi. Nikamwambia it's okay, ni sawa, lakini nishapata ile alama kwenye nataka tuelekee. Lakini kwa kuwa mimi najijua mimi ni msafi, sina neno, sikuifanya neno. Mimi nikanyamaza, nilifiliwa, nikaenda mazishini, nikazika kwetu, nikarudi, nikaanza mradi. Nilipoanza mradi nikamtumia, niko nazo mpaka hizo screenshot, nikamtumia, akaambia da Nyamin, nishaanza mradi sasa, tunaweza endelea na ile mambo yetu. Akanambia kama nilivyokuambia accountability, naona umeshindwa kufungua platform yako kuja kuelezea watu pesa ulipata na nini na nini. Nataka uende ukatoe statement kwa Safaricom, uje ulete unipatie tuangalie statement yote ya paybill na ya namba. Mwanzo nikamuitikia, nikakaa nikatafakari. Statement kutoa si issue. Mbona nimtumie statement? Na statement iko na majina ya watu ni wengi walinipea pesa na si hawataki kujulikana. Mwanzo si sawa kisheria kupeana details za watu. Na nikarudi nikaambia Angel, the way ulivyoniambia naona ni sawa, lakini sasa hizo statement nitakupatiaje wakati iko na majina ya watu na namba za watu za simu na wengi hawataki kujulikana. Akanambia ukienda Safaricom kuna jinsi wanaweza kukutolea tu a certain amount ile ulipokea, lakini toka na majina. Mimi nilienda paka Safaricom, wakaniambia hakuna kitu kama hiyo, Statement itatolewa vile vile ilivyo. Mi nikanyamaza. Hapo ndo uhasama ilikuwa inatokota. Sasa hapo ikapata kuna hiyo wanasema mradi wa pili, anataka tuimbe mara sijui tufanye nini. Akawa sasa anapeleka mambo kule na kule, akasema pengine by the time siko tayari kuandika vitabu, naweza wapea down payment, alafu ile siku nitakuwa tayari, mtakuja mfanye hiyo mradi nimewaambia, na kama mtu hatafanya kuna karatasi nitawatumia, nitaambia lawyer wangu awatumie, mtasign as a loan, kusign as a loan ili mtakuja kunilipa. Yani ni kama alikuwa anatuambia hivyo, ndo sijui tutakimbia na pesa zake ama tutafanya nini. Lakini pia sisi tukukataa, tukakubali, mpaka akatuambia atatumachi kwa manyumba zetu waje waangalie kwenye tunakaa na maguarantor, kama una dada yako ama una mtu wako atakuwa guarantor. Akatoa masharti yote, lakini akaona bado nimekubali. Lakini pale ilikuwa mrengo wote tunawaambiwa ni kwamba mimi nilikuwa nikataa, lakini mimi nilikuwa sijakaa chini, bado najifanya mnazo. Haya, ikafika siku ya pesa kutoka sasa, naona aibu manake sasa wengine anapea wengine na mimi niko kwenye orodha siwezi. Ikabidi andike pale kwa group aseme kupendwa raha au wengine nitawapea, lakini wewe sitakupea, wewe unajua kenye tulitaka mimi na nilikuitisha. Nikamwambia hakuna neno kama mimi kuna kitu nilinitisha na sijakupatia, sina neno, na naomba kenye nilikupea kwa mradi ule tuliofanya wa kwanza usiutumie. Maana kama mimi ni mbaya sitoi accountability na hii ni project nyingine, kwa nini unachanganya project mbili kwa wakati mmoja? Ni kama una kitu ndani yake. Akaniambia mimi nishakwambia vile nimekuambia. Sasa pale kwa group najua tunajibishana na Angel, lakini kuna maybe kuna hao wenzetu wawili tunajibishana nini? Au kujua kama sisi huko nyuma ya tent tulitishana accountability, tulitishana M-Pesa statement na tukaambia. Sasa mimi nikachukua zile screenshot nikaziweka pale ili sitaki ile maswali waulize. Na mimi tu nilivyotoka kaambia ni sawa, mimi bora usitumie kenye nilikutumia, kama mimi mradi umeona sifai toka. Akaniambia nitaitumia maana yake nilikulipa. Mimi pia akasema ye wala. Akanitumia message ya threatening. Angel ananitumia message ya threatening, ngoja niweke hapa hivi baada ya mimi kumwambia hivyo.
Tuwekee message. Na kama uko na recordings pia chezesha because we need to stop this thing and close it once and for all. It's exhausting. Hey, utakuwa content mpaka lini?
She won't stop. This is an obsessed person. She's looking for people to go and give loans. That is what Angeline is doing in this platform. Anatafuta wanawake ambao wako na mashida, wanawake wako chini ili waingie kwa inbox zake. That is why anaenda kwa hizo platforms zenye unaona watu hawako aware. Unajua? That is why she's going into those platforms because she knows they are vulnerable Kenyan women who really need help and need money. Kuna wale wanahitaji pesa and are willing to do anything. And that is why unamwona hapo the lapdog. Her lapdog is Abundance. Abundance ako hapo anafanya the dirty work of visibility for Angeline. Alafu anajaribu kumsell as a good person mwenye anapatia watu pesa. That is what she's doing on her platform.
Kupendwa hizi za green ni zako. Hizi ziko on the other side. Eh?
Yeah, soma. Simona hapo amemwandikia.
Okay.
Amemuuliza sijakuelewa.
Sijakuelewa.
Oh, nimeelewa. Inshallah yo hiyo nitaeka bayana vile nimetumia hela. Kwacha nikuulize, alikuwa anataka uweke bayana vile umetumia hela gani?
Hizo za mchango.
Alikuchangia?
Yeah, kwake yeye anasema alichanga, nitakuja hapo kwa pesa Angeline alivyonipea. I think hiyo chini umeona you will regret the next decision.
Oh, alikuwa anakuambia you will regret my next decision. You will regret this, I swear to God. Chekesha. Yes, love wins, I know is that. And she's not even a registered microfinance. Alikuja hapa akaanza kutuambia ako registered mpaka na CBK. Chekesha. She is not. She is not a registered microfinance. Alikuja akatuambia vile ako registered na microfinance mpaka ati CBK imemregister. Hey, nani alikuwa kwa hiyo live akituambia hiyo uongo?
Kama hayuko registered na CBK then yeye ni Shylock.
Is a Shylock. Huyo ni Shylock. So unajua anakuja kutuambia eti ako registered na CBK. Nikamwambia wapi? Tuwapatie serial number yako ya registration. She never produced it even one, hakuleta. And what she does, ana wao na Abundance wamecollaborate, anatumia hiyo platform ya Abundance kutarget wanawake wa kuingia kwa hiyo microfinance yake, hiyo microfinance quote unquote. And I'm warning women on this platform, if you take any money from Angeline, my friend, utalipa more than 10 times what you are taking. I've told you, she's a Shylock. That is what she is. Ati anapatiana interest rate ya 25%. Mama yo we, hiyo si ni wizi?
Na huyu Angeline ako wapi? Hizo loans anapeana akiwa wapi?
Hiyo si ni wizi?
Is she in Kenya?
That is against the CBK.
Ako Kenya huyu Angeline?
That is a, hi guys.
That's too high.
Diana, I always have
Mambo.
That's a very high interest.
interest. Hello, mnanisikia?
Yeah, ongea.
I always want to comment on this Angeline lady because nilionanga intention yake from day one. Akiwa kwa Abundance, it was more like marketing herself. Alitaka ikae professional like this microfinance hizi serious kama Kenya Women in vitu kama hivyo, but wakati nilisema hii ni Shylock, akaanza kunipiga vita like akafikiria ni kama Shylock ni kitu mbaya ya kufanya guys. Watu fanyanga Shylock and it's okay. Ni ile tu ujaregister alafu una charge a little bit pesa kidogo, cause I think the CBK allows 10% if I'm not wrong. So kama ana charge 25%, obviously that is taking advantage. Huyo ni mtu hayuko registered. Anyway, nisiingie into details. What she's doing is just she's marketing her Shylock business hapa kwa hii platform, na kuna kitu Abundance amedanganya. Mi sijaijua Abundance unaweza danganya, na nimenotice Abundance ako na hii tabia, anyone akimfanyia any favor other than normal gifting, so people like Peter Kioi, utaona Abundance ni kama amego silent. Juzi tu amepewa sijui ni 2,000. Peter Kioi akakuja hapa na con watu, anajaribu con watu. Abundance akasema mimi nitatoa au ana con ama akon. She has a big platform, a big voice. What does that mean? Thank you, Diana. What does that mean? She will use the platform to mislead people because others wataona kama Abundance yamesapoti, wacha pia sisi tutoe. Kuna watu hawapendi kufikiria sana. Sasa hii nimesikia akidanganya akisema Angeline alimbaia freezer.
No, hiyo freezer ni ya mtu alidefault. Umesahau last time tulikuwa hapo kwa platform Angela ina akisema ukimwambia hauna freezer na unajua hizo vitu wana end up nazo aje. I even hata nilipandanga kwa hiyo platform. Ukipeana because it's something I've done. Ukipeana Shylock inakuwaga tuseme kama kitu ni value ya tuseme 100K unapatia mtu kama 15,000 loan, unaona, ama kama ni 50 unapea mtu kama 10,000 ndio kidogo sana, ndio usikie uchungu ya kuachana na ile kitu. That is why watu endaga Shylock wanakuwaga ni wale watu, yani ni watu tu wana struggle na maisha. So sahii nimesikia kidanganya ati alibaiwa freezer. No, you were given someone mwenye alichukua kitu alipeana kama 5000 ama 10,000 akadefault, alafu akachukua hiyo freezer juu uliitisha ukiwapo
Kitu ananisaidia.
Vitoto vinafiki.
Wa behave in a certain way but you cannot be harassing them all the time. Angela amesema haezi achana na hiyo story, ataendelea kuiongelelea hivyo ndivyo ameambia Auka ati I won't stop talking about it because I gave out my money. Then someone joked akamuuliza, I think it was Mercedes, akauliza kwani pesa ngapi? Akamwambia ati around 80, I think alikuwa anamaanisha 80,000, around 80. Alafu akaulizwa Abanas akauliza mnapata wapi nguvu ya kunini ya ku disrespect mtu amekupea do, because kwa abundance pesa is not everything abundance, imagine una
Hapana, hapana heshima na mtu yoyote we JB.
Unatoa wapi ati mnapata wapi nguvu? Mimi hata ukinipatia 1 million na ukuje unionyeshe madharau, imagine you won't take away my voice. I will talk, I will talk.
Ati sasa anataka nani Kupendwa Raha nyamaze. And let me tell you JB what we did.
Close that.
The day when we were talking about this woman's microfinance and we were talking about Kupendwa Raha. She was behaving as if Kupendwa Raha ako na deni yake. Nikamuuliza in public na nikaambia Kupendwa Raha, make sure umerecord. Nikamuuliza, wewe Angeline, Kupendwa Raha ako na deni yako ngapi? Does she owe you anything? Did you give her anything in form of a debt? Akasema no. Nikamuuliza Angeline, will you ever come to this platform to ask Kupendwa Raha money in any way, shape or form? Akasema no. Kupendwa Raha does not owe me anything and I don't want to talk about the money because I did it out of a clean heart. The recording is there. Nimekuwa vipi huyu mwanamke tena saa hii anataka kuongelelea ile usaidizi alipatia Kupendwa Raha if it's not for visibility?
So nisisahau point yangu sasa hapo kwa visibility ndio hata nafika.
Okay, JB, JB, one minute eh.
Yeah.
JB, one minute.
Pia malize.
Abundance amekuja hapa kwa WhatsApp yangu tu saa hii. She has my WhatsApp actually. Amekuja hapa kwa WhatsApp yangu tu saa hii anasema the issue of yeye kupewa fridge yenye Angeline amerepossess, anasema hiyo unadanganya. Ametuma video hapa, ameonyeshana wakiwa kwa supermarket on the video and the fridge actually hata the price tag iko hapo kwa supermarket. So I don't know.
Mi siongelelei fridge.
Kesha, wacha kutuonesha fridge iko kwa supermarket.
Nilisikia ngoja naongelelea freezer. Abundance talked about freezer na last time nilisikia.
Ni hiyo freezer exactly. Ni hiyo freezer, hiyo freezer.
Sasa if that is the case it's okay. Nani Magi, if that is the case it's okay. Because unajua kwa nini nilikame up na history ya freezer, but still haifai kufanya nani ya subject nani to trolls. Hata kama amepewa freezer.
Yeah, I agree. She's not supposed to do that. Yeah, definitely.
So hapo hapo wacha ni clarify. Last time tukiwa pale, huyu Angela ina alisema ako na freezer ya mtu alinini. Abanas akasema nipatie. So you can understand when she mentioned that alinunuliwa freezer, why I was thinking it's the same same one yenye yule mwanamke alichukua kwa mtu mwingine alidefault. Unaelewa?
JB, JB, you are right about that.
So that is clear. Yeah.
Hiyo freezer alikuwa amepromisiwa, it was sijui ilikuwa na shinda, ilikuwa ina make I don't know a lot of noise, ndio akamwambia nitakununulia basi, lakini you are right, alikuwa apewe hiyo mzee kwanza.
Oh. Ah, okay. Yes, because Abundance was asking for someone is freezer. Abundance wale watu wanaendaga wanalianga. Unajua hakuna mtu mwenye akonomo anaweza achilia kitu yake hivyo.
Hakuna mtu mwenye ana nini anaweza achilia kitu yake hivyo. Na I just wanted to highlight that pesa yenye hao watu wa Shylock kupeana ni kidogo kidogo, lakini ukiona ni mtu wa kuchukua mavitu za watu, ujue huyo ni mtu mwenye ananyanyasa. Hiyo kuchukua hivyo, huyo ni mtu ananyanyasa.
Ndiyo.
Like you can go and write these things in the house na mkuwe na agreement, lakini hiyo ya kubeba aki, that is, huyo ni mtu mwenye ako na another level.
Unajua, wacha nikwambie JB.
But anyway.
Let me tell you the thing that Angeline anafanya, ndio maana alitarget platform ya Abundance because ana target wanawake ambao first of all hawajasoma, hawako exposed na wako na mashida.
True. Yeah.
Hiyo ni kitu moja unafaa kujua.
Yeah.
She went to that platform specifically to target women that are vulnerable. Hiyo ndio kitu amefanya, na
So hapo kwa visibility sasa.
Hiyo nayo ni ukweli.
nimewaambia hapa, ngojeni, ngojeni, mtaona chai zikikuja hapa, wanawake wakiwa wameshindwa kulipa malon na walichukua vitu kutoka kwa platform ya Abundance na watakuwa wanaanikwa na Angeline mwenyewe. Guys,
Sasa tufike kwa visibility. Nani huyu Angela nimemsikiza sana pale. By the way, amesema yeye atakuwa anaongelelea hii story cause alipeana pesa akaulizwa ni ngapi akasema nirudishie 80,000. Yani you can see that she doesn't have empathy for this Kupendwa Raha who has a child with special needs.
But let me ask you, let me ask you, why is it that Angeline, okay, hii kitu Kupendwa Raha ilikuwa yeye plus watu wengine. But why is it that huyu Angeline amekwama kwa shingo ya Kupendwa Raha?
Aya, ndio hiyo sasa nataka kusema hivi.
Mbona anakwamia shingo ya Kupendwa Raha?
One thing I've noticed about this lady, she's not empathetical hata kidogo. Angekuwa ni mtu apendi maneno, angekuwa alishaondokea huyu mama kitambo sana, mama Omari. Sasa akaongea kitu ingine, akasema arudishiwe hiyo do, akaulizwa ulimpea 80,000. Abana sasa akauliza mnapata wapi nguvu ya ku disrespect mtu amekupea 80,000? Akasema hiyo 80,000 ni plus yenye alilipa lawyer kabla amue kuachilia kesi.
Sasa JB,
Are you listening guys?
no, JB, ngoja ngoja kidogo.
Yani ameshaeka hiyo hiyo deni yote ikuwe hiyo ndio amount alipea Kupendwa Raha.
Tunakufuata JB.
Yeah, unajua Angeline alilazimisha mimi niko
Connect hizi dots. Yeye nia yake si pesa, he needs help. Wenye wanafaa kutoa do kwenda kwa mtoto mwenye amekufa wapita, watataka kuona matanga, watataka kuona burial ceremony, and the burial ceremony is not there because it is not, there's no ceremony.
Period, period, period. Yes, there's no ceremony.
Yani hivi kabisa Peter naona sisi ni wajinga, like sisi ni wajinga. Sasa nikarudi kwa nani nikamuuliza Peter Kioi anajua unafanya mchango, akanilenga. Don the Con, nilikuwa na sudo pale, alisema anataka kuraise 10 to 20,000 ya kupeana kwa mtoto wa Peter Kioi. Me, I wanted to ask Don the Con some few questions. What do you know about this kid? Ali ako na hospital bill, ako na ni pesa gani inachangwa? Because there is no burial ceremony. We all know kukiwa na matanga, burial ceremony ndio watu tumia do. Kuna kukula, kuna transport, kuna hizo vitu zote, kuna tents, kuna all those. Peter anasema the other side yeye anataka mtu wa kumpangia, kumsaidia kupanga, ako alone. Na huyu mwingine the other side anasema anachanga pesa the same same time.
Alafu kumbuka hii story, hebu complete the story like this.
Yeah.
Number one, hatujui hata jina ya mtoto. Number two, hatujui exact miezi ya mtoto ni ngapi, hatujui kama ni 8 months, 10 months or 5 months. Kumbuka hizo vitu mbili. Number three, mtoto walifika kwa mochari mpaka na Chicha. Chicha akaogopa kuingia kwa mochari hiyo kuona mtoto mdogo, lakini Chicha alikubali kuingia City mochari kuona Chira.
Oh.
Kumbuka hivyo. Number three, number four sasa mtoto anaenda kukua cremated vile umesema. Na ya mwisho nawaambia hapa, mtoto anaenda kukua
Guys, tap tap please.
Wacha nikwambie kitu. Apart from cremation, because cremation inamaanisha hakuna mwili na hakuna matanga, because matanga kama itakuwa TikTokers kama kina Cindy wanapenda chakula watataka kufika.
Cremation means hakuna mwili na hakuna burial ceremony.
Na hakuna burial ceremony.
Unapanga nini?
Alafu kumbuka hakuna pali watu wanakutana pia. Usisahau hiyo.
Yeah.
Na ya mwisho pia wazazi wa msichana hawako kwa picture. Hakuna relative wake hata mmoja kwa picture. Remember amesema msichana amesema anataka kufanya hii kitu yake kivyake bila familia. Do you see how it is, hizi vitu zote ziko coincidental?
Kwani unajua naona watu wanahurumia Peter, wanamwambia huo ye pole, they are making nani wa Peter Kioi mchango and you're looking at 10 to 20,000. Don, I believe wewe venye unajiweka hapa kwetu ni mtu uko na do.
Aha,
Hivi 10,000 ni kitu ya kuchangisha?
aha. Mi sina pesa, mi ni maskini JB.
At least today umesema ukweli. Haya, mchango ulikuwa unafanya, did you consult Peter?
Nikuulize,
Mhm.
am I the only one who has decided to come out and help Peter?
Oh, so you, no, I just, it can't be a question and a question. A question cannot answer a question. Nimekuuliza, was Peter aware that you were doing mchango kwa platform yake kwa ajili ya mtoto wake?
I was not doing a mchango for your information, and that's why I'm asking you, like, am I the only one who has decided to come out and help Peter?
Oh my God, you're not answering.
Because Jacqueline has done it.
Nimesema hivi, nilipita nikapata uko na dem ana copy paste namba, namba ilikuwa kwa comment section, ukasema you're raising 10 to 20,000 for Peter.
That I was not I, if you are there,
Na ndio nimekuuliza, was Peter aware? It is a yes or no question. Was Peter aware ulikuwa unamfanyia mchango?
I'm answering your question, but you're not understanding. I was not doing no mchango, JB.
What was the number doing?
What did you say?
Why were you pinning your number? Why did you have someone, a lady, to pin your number?
I'm coming through to help Peter just like any other TikToker is helping Peter.
And what is that called? When you are not doing it from your own pocket, umepin number kwa platform yako, what is that called? Is that not called a mchango? Ama what is that called?
That is not that is not a mchango. It's just calling a few friends to join me to come through for Peter. That is not a mchango, JB.
It is a contribution you are making.
No, that is totally different. It is not a contribution, JB. It is not a contribution.
Okay, now that it was public, was Peter aware that you were doing a contribution from your few friends? Eh?
Oh my goodness, a bereaved person shouldn't, it's not a must for a bereaved person to be aware that I'm trying to help him or her.
Or why didn't you pin Peter's number so that that help can locate him directly from your friends?
I decided to do it.
Why why did it have to be your number?
I decided to do it my way, just like other TikTokers have done it, JB. And I will still do it.
How much did you raise?
What did you say? What did you say?
How much did you raise?
Up to now we have 4,000 JB. Masikini sisi JB. So tuchangie kwa JB. JB siturusheko kwa kitu.
Ah, hii sauti yote, hii sauti yote mzito mzito, hii sauti yote mzito mzito umebeba hapa Don urelease nayo 4000.
JB tuko na matanga, turusheko ka kitu JB.
Ah, chekesha.
Imagine bana. Imagine, imagine. Alafu JB,
Oh my God.
JB, JB, JB apart from JB, JB, JB ongoja kidogo.
Haki ya Mungu kai. Enyewe TikTok, thank you juu mmeamka.
Alafu nilikuwa nataka kusema
Yeah. But this is a good sign, you guys. Don ameguruma hivyo vyote na 4,000.
it is a good sign. Nilikuwa imagine, imagine.
Amefanya hii mgurumo yote 4,000.
Alafu JB, JB, nilikuwa nataka kusema unanisikiza? Can you hear me?
Yes. Yeah.
Oh, alafu apart from you also I believe I've answered your question. Alafu nilikuwa nataka kusema I'm waiting for Tuesday. Tuesday.
What's happening on Tuesday?
Oh, I'm waiting for Tuesday.
What's happening?
Earthquake.
Ya nini?
Kutakuwa na earthquake. Wametangaza iko kwa internet, kutakuwa na earthquake on Tuesday.
For what? As in, mbona si hatujasikia?
Hebu Google, ongoja utasikia on Tuesday.
Wacha tukuulize maneno ya Peter hiyo ya Tuesday, kama utaki kusema achana nayo. Ama una poke D. Wewe unajua D anaweza kupepeta hapa juu mpaka ushangae.
Who is D? D ni nani?
Earthquake gani wewe unaongelelea wewe?
D ni nani?
Hebu nikuulize sasa, hebu nikuulize Don, huoni ni kama kukoni TikTok imekuwa ngumu? Imefika mahali mnatumia watoto mpaka.
But JB, okay, JB, JB, on a serious note, okay, watch tuache hizi joke aside, eh? On a serious note, hate me or not, eh? You see, I don't think if what we are doing is right. Despite the fact tunachukia mtu, vitu yenye mnakuja kusema ati oh, sijui huyu akukuwa mtoto wa Peter. What evidence do you have that huyu akuwa mtoto wa Peter? It is not good, honestly speaking.
Okay, mi hata siko hapo.
Just because JB, kidogo tu nimalize, wacha nimalize.
Wacha nikuulize.
JB, you know me, I'm that kind of a person. I will listen to you and then I will also want you to listen to me. Unless I keep quiet, you still ask, then you give me time to answer. That's the best way for people to communicate. So naweza maliza. Yeah. So despite the fact that upendi mtu ama uagree naye, akipata shida huyo, mi nilikuwa na Peter jana, honestly speaking, our brother is down, you see. JB, wewe auko uko ng'ambo, mimi niko hapa hivi, you see, niko hapa like ukianza kusema huyu sio mtoto wa Peter, like what evidence do you have that ule sio mtoto wa Peter? It is so wrong.
What evidence do I have that ni mtoto, do we have that ni mtoto wa Peter?
It is not Yeah, that's what I'm asking. Like sio unasema sio mtoto wake.
Unaniuliza niko na evidence gani si mtoto wa Peter, na mi nauliza what evidence do you have that ni mtoto wa Peter?
You know, this is someone who has come out akasema amefiwa na mtoto, unaelewa? So it is just prudent. Like sasa tunaanza kusema oh, tuonyeshe birth certificate. Oh, no, it is not right. We are Africans, we don't work like that, JB. It is not right.
We are Africans and so
No, but kuna maadili ya Kiafrika.
Unajua nani Don, unajua content yako hapa TikTok ni kuscam watu, kuibia watu.
Kuna maadili. Yes, JB.
Hakuna kitu ingine.
I'm okay with that.
What is your content?
Mi nilisema
Kama si michango ndio ilikuleta, si ulikuja time ya Chira?
So are we talking about my content like Don the Con kuscam watu?
Ndio nakuuliza, what is your content here on TikTok? What can you tell people other than kuchukua pesa?
Pesa ya nini nimechukua? Kuna pesa nimekuja kuchukua?
Nimekuuliza kwa nini ulikuwa umepin namba yako na si ya Peter?
I've answered you that question. I've done it just the way other people have done it.
Hebu ngoja Don, niko na maswali mbili kwako. Niko na maswali mbili kwako. Wakati ulikuwa na mtoto wako hosi, wakati ulikuwa na mtoto wako hosi, si hata uliambiwa ulete proof mtoto ni wako, eh?
Uliza swali nikajibu. Pardon?
Si you were also told to bring proof that mtoto ni wako?
And I regret I did that, but I'm not
Na akasema
So why you
talking about that here.
ametumia Big Daddy.
surprised? So why you surprised? Yeah, na ukasema umetumia Big Daddy birth certificate. Unakumbuka?
But Maggie, huyu anaitwa nani? Huyu anaitwa nani?
Maggie, yes.
Maggie Thatcher. Maggie Thatcher.
Yes. Yes.
You see, it is different from this is a different case of someone who has lost a child. Mtu ana mourn sahi, alafu mnataka kumpush na hizi story, oh, sijui leta birth certificate, surely. Like huruma hata No, no.
Yes, you have to prove. Wewe Don, hata wakati baba yangu alipasa hapa, there were some people who were saying he's not my father.
Yeah.
Sawa? Yes.
But Maggie Thatcher, oh, I remember.
So this is not this is not a yes.
No, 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 just a minute. Just a minute, just a minute, Maggie Thatcher. Now I remember you. You are the one mwenye babake alikuwa alifariki hospitali, mwenye Dana alikuwa anakula watu wamsaidie.
Yes. Yes, it is me.
I was there.
Yes.
I was in a certain platform. Now let me remind you when people were called, were saying sijui you should bring documents and stuff like that. I think I was in your platform.
Yeah, and claiming that he's not my father.
And I said no. And, listen, just listen.
Some were even claiming he died years ago.
Just listen. And then I said, no, what you people are doing is wrong. This is someone who has just lost a father. She doesn't even need to bring any documentation. You see? I think kuna place pia ulikuwa unajaribu kuorganize babako apate some funds utibu babako and stuff like that. I talked positively in that platform. I was there. Now I've remembered you. You see? I have. And then I said, once mtu ametoa the relevant and then JB, ngoja, JB, just JB unapenda kuinterject watu.
Don, nikuulize swali. Huyu
Onge, acha nimalize. And then I said, nikaambia Maggie Thatcher, hata ukileta hizo documents, they will still contradict you. And Diana was there helping you. I said, even if you bring those documents, because they will never be satisfied, people will still be out there to contradict you. Now I've remembered Maggie Thatcher.
Okay, Don.
Maggie hata amemute, ni sawa.
I'm just trying to make you and I'm just trying to make you understand this is not peculiar to just one person. It's something that has happened to all of us who have come here for any form of help.
But the difference, this is death, honestly speaking.
Alafu nikuulize, mtoto mwenye amekufa anaitwa nani?
JB, siwezi jibu hiyo swali.
Kwa nini?
No, I'm not getting into that.
Okay, ako kwa mochari gani?
I'm not getting into that, JB. Because listen, the reason why nakwambia I'm not getting
Why is it a secret? Lakini kuchangisha si secret. Kuchangisha mnataka mchangishe, lakini mochari, why are you protecting even the mochari where the baby is?
the reason
Guys, hata kama ndio mnasema hatutaki Peter, and I want to put it very very clear.
the reason why I'm
Mimi as JB Jumko kwangu, I don't want to talk on behalf of the rest hapa juu. Mimi sina shida Peter akichangiwa kama kweli ako na msiba ya aina yoyote. Leave alone mtoto, because I know kuna watu wenye wako side yake watamsupport hata kama ni yani, unajua msiba ni msiba, utapata watu wenye wanasimama na wewe. Mimi sipingi. My only question is, huyu mtoto amekufa ni wa Peter aje? Me, I have my own questions. Peter ni mtu amekuwa called out the other day for being a deadbeat.
JB,
So kama ni deadbeat, I'm assuming bado huyu mtoto hakuwa kwa life yake. That is what I'm assuming, because that is what we can assume.
JB, JB, give me a minute.
Peter hajaiongelelea anyway ako na mtoto.
JB, JB, give me a minute. Tuta disagree, tutaongea, tutaelewana, tuta disagree, that's okay.
Lakini nimeuliza mochari ni wapi, mahali hata nani alienda, mahali hata huyu Mkisii Chicha alienda.
Nitasema, but unaona JB, hii story, okay, you're asking me that question, wacha nikujibu on my side, me the way I handle things, eh?
Yeah.
Wacha nikujibu from my end. Eh? I heard about this story online kwa hii platform yetu, and I did not even call Peter yesterday. Baada ya kumaliza shughuli zangu nikasema, "Hey bro, nataka kukutana nawe. I think people are supposed to meet at Utawala," and then I rushed there. So you are meeting someone who is bereaved, mtu mwenye ana mourn, alafu sasa unataka kumuuliza, death certificate nini, birth certificate iko wapi, mtoto ako mochari gani? No, you give it you give it time, but mom, but I think but I think JB, ukiangalia kwa hizi platform hata kwa FYP ukiangalia ukiangalia, no, but I think the matter of where mtoto yuko, I think Chicha addressed it kwa platform fulani hapa hivi, so I think it's in the public domain where the child is, where the body is.
Yes, mtoto ako mochari gani ni hata hiyo hata utauliza kwa simu. Ulieka mtoto wapi? But it's not weird to ask mtoto ako mochari gani. It's not weird. Mbona hiyo swali ni ngumu wewe kujibu kama iko kwa public domain?
But sasa mimi nitajibu aje na sijauliza?
Unajua nani?
Like nimekutana tu na mwenzangu anamon.
Ni oh, iko kwa public domain lakini wewe haujui. So wakati mnamsaidia kuorganize, amjui hata mtoto atachukuliwa wapi apelekwe mpaka wapi.
Alafu JB, namaliza nikisema it is not, according to me, it is not, you people, you brought it to be a matter of mchango. It is not even a matter of mchango, unaelewa? It is a matter of just telling our brother pole. You see, hiyo ni maadili ya Kiafrika.
So ulienda kwa preparation ya burial but hujui mtoto anaitwa nani na ako kwa mochari gani.
The preparation of burial is not the preparation of burial bado hata ija mafla lingmos mondi lingmos mafla lingmos mafla lingmondi atiek.
Wacha nitoe opinion yangu, wacha nitoe opinion yangu. Hata mimi nilipata msiba.
The preparation of burial hata ijaanza. We are even trying to start that, tuone tutafanyaje, because Peter ako overwhelmed. Nilimwambia, "Bro, wewe uko overwhelmed, wacha tukusaidie. You cannot plan and do everything."
Nikaa overwhelmed yule niliona ameninia akikunywa ama?
Ah ah. JB, mbona unachukia Peter?
Ah, what kind of question is that?
No, you cannot. No, hapana. Sasa wewe mbona unaongea hivyo na mtu amepoteza mtoto?
Ako overwhelmed aje? Ni mtu niliona akijibamba ile pesa yenye inaingia.
Hapana JB. No, JB, JB, JB.
Wacha niongee Don. Don, wewe una argue, wacha niongee.
Ritmondi Mafla, Mafla me chance Ritmondi. JB, that is not, hapana.
What kind of question is that? What is there to love about him? Kutusi ni nini kumaza wa mama?
JB, JB, let unaona JB, let me surprise you.
What is there to love about him?
Wacha nikusurprise JB kitu. Kitu niliwitness jana. Let me surprise you. Do you know that there are people I didn't even, nilikuwa na Peter jana. Do you know that there are people I did not even expect to come through for Peter? They came through for him. They even called him on phone. And I was like, I kwani tuko dunia gani? That is what is called humanity. I also don't agree with those people. Walinikosea mbaya sana. But they came through for him.
Ya mtoto alikuwa hosi gani de Don?
Mtoto mgani?
Wa Peter mwenye alipasa alikuwa hosi gani?
I cannot start interrogating Peter about that. I can't and I will never, trust me.
Hujui hosi mahali alikuwa?
Maybe baadaye.
Do you even know kama mtoto ako Nairobi ama ako Machako ama ako Ukambani?
Uh-uh.
Ama ako Masai land. Do you know the location of the baby's body?
JB, honestly, we are being unfair. Maadili zetu za Kiafrika iruhusu tufanye vitu kama hizo.
Tembo, huyu ni nani? Huyu ni Roch. Hawajui anything. Why is it a secret, guys? Because kusema, eh?
JB, JB, wacha niongee.
Ah, Mafla, chukua mic.
Wacha niongee alafu nisuke. Wacha niongee alafu nisuke.
Ngojea kidogo. Roch amesema hakuna mwenye anajua kitu, ndio nauliza.
Mimi
Roch ni best ya Peter, sijui ni fiance. Kwa nini hawajui anything about why is it a secret? Ama
Tuache kuinclude Roch kwa hizi story.
Roch amecomment. I'm reading Roch's comment. Come on.
No, tuachane na Roch kwa hizi story.
Aya, wacha niongee basi. Don, mimi nilipata misiba hapa TikTok. Wakati nilipata misiba, nilikuja kuomba usaidizi hapa TikTok. Watu wakaniuliza, babako amekufa ya ukweli? Eh, leta evidence. Walipigia hadi mama yangu kuconfirm. Ndi juu nilikuwa nataka public usaidizi. Unanisikia? Nilikuwa nataka public usaidizi. Nikasema aya, chukua namba ya mama yangu mpigie. Wakaniuliza, "Baba yako wako mochari gani?" Nikasema baba yangu amelazwa Homa Bay mochari. Homa Bay mochari. Kwa hivyo kama mtu anataka usaidizi ya public, ukiuliza swali lazima ujibu, ndio watu wapate upate uwepesi usaidizi. Na kama aingekuwa hataki usaidizi, angeleta hapa TikTok, angedeal tu nayo huko. Kwa hivyo wacheni kukuwa na nini na feelings. Hata yeye mwenyewe ingekuwa hiyo kitu angeuliza. Kwa hivyo mimi sioni ubaya mtu akiulizwa mtoto wako wapi, amekufa ndio, unataka usaidizi ndio, tukusaidie kiasi gani? Uwezi kuwa tu unataka usaidizi public, lakini ukiulizwa swali uwezi jibu. Hata mimi nilipata misiba, nilipea Nyako namba ya mama yangu, akapigia mama yangu simu, ndio watu wa confirm ukweli mtoto amekufa. Kama unataka usaidizi ya public, weka kitu clear ndio upate usaidizi.
Ebisi upigie Mafla makofi. For one anaongea vitu ina make sense.
Ah, sitaki makofi, nataka gift, nataka unga,
Alafu wacha niongezee wacha niongezee kitu Mafla amesema ni kwamba apart from kutaka mchango kuna kitu pia inaitwa integrity,
unga.
Yeah.
ukweli. Apart from kutaka mchango, leta tukue na ukweli, tujue ni nini watu wanasemea pole, kama ni ukweli ama ni uongo.
Verification.
Tunasema pole kwa nini? Tunasikia uchungu kwa nini? Tunakuwish condolences kwa nini? Unajua, it's not just about the money or mchango. It's about the truth about why people need to even tell. We are asking questions because people have come to this platform, wameua mpaka wazazi. Bazenga aliua mama yake. Bazenga aliua mamake dakika 2 usiku saa 4 na mamake akafufuliwa saa 6 the same night akipanga mchango. Mnasikia? So it's not about the money, it's about integrity.
Yeah.
Is your child really dead? Is that child really dead? Period. And if your child is dead, all you need to prove to us is tuambie jina ya mtoto, utuambie mtoto amelazwa wapi, utuambie mtoto kama ako, yani any relationship you have with that child. Because as TikTokers, we also don't want to be mourning for children that don't exist. Kama huyu mama amepoteza mtoto akuje, tutamchangia kama mama mwenzetu, because I don't think there's any woman mwenye anaweza aka make up eti ameua mtoto wake na hajakufa.
Yes. Hata mi nadhani mtoto amekufa lakini si wa Peter.
Kama Evelyn kama Evelyn anakuja kumourn mtoto wake kwa TikTok, akuje kama Evelyn, lakini awache kuride on Peter Kioi, ati Peter Kioi ndio baba ya mtoto. That is a lie. And the only reason why she's decided to be used is because Peter Kioi akona visibility kwa hii platform. That is why amekubali kutumika. Na nimewaambia hapa and I repeat it. Nimerepeat na nasema very confidently, hakuna mtoto wa Peter Kioi amekufa. Nimewaambia hapa. Na huyo Evelyn, hakuna.
Diana, mitoto
I'm repeating it very clearly without fear.
Diana, nyamaza nikuambie.
Hakuna mtoto wa Peter Kioi amekufa.
Diana, nyamaza nikuambie. Mitoto ni ya Eve. Mtoto ni ya Eve.
Yes.
Sasa Peter alikuwa ex girlfriend yake ya kitambo. Mitoto si ya Peter, lakini mitoto ni ya Eve, na Eve alikuwa rafiki ya Peter, ex girlfriend yake, which is not bad akitaka usaidizi.
Peter anafaa kuja aseme huyu ni rafiki yangu, msaidie azike mtoto.
Unaona? Lakini mtu kusema watu wasiongelelee hii story ndiyo mbaya. Kama hutaki kuongelelea hii story, aungeleta hapa TikTok.
Yes, tutaongea.
Mimi nilileta story ya baba yangu juu nilikuwa nataka usaidizi na nikapata usaidizi kwa watu wengine, wa watu wengine tatu kama Nuriat, Kiuri, watu wengine na kuna wengine na kuna Wakikuyu wengine walinitumia pesa, pesa misitu.
Yes. Yep.
Mi nimewambia Peter Kioi alisikia huyo msichana mtoto wake amekufa. Peter Kioi akavaa gwanda la kulia, akavaa gwanda la jeshi ya Corning na kulia, akasema hapa hapa nitakuwa baba, I will be the father my dear. Na ninawauliza swali hapo comment section, muniambie ile siku Peter Kioi alikuwa exposed Radio Jambo, mulimsikia akiongelelea huyu mtoto?
No.
Hebu muniambie kabla tujaendelea comment section, Peter Kioi aliongelelea huyu mtoto kwa Radio Jambo?
No, at all.
Mtuambie hapa.
JB, JB, I think
Mtoto huyo msichana alikuwa girlfriend ya Peter kitambo.
JB alafu nipe mic.
Unaona? Sasa akipata misiba akaambia Peter, nimelost mitoto yangu. Which is good Peter kuenda kumuombeleza. Unaona? Si mbaya.
Lakini Peter is looking for such opportunities, guys.
Tunataka tu aweke vitu clear, tunataka tu aweke mtu kama mimi nimepata usaidizi wengi hapa TikTok,
JB, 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 can I have the mic?
Hebu ngoja kwanza before Don achukue the mic.
nimepata usaidizi sana.
Nauliza hivi, can somebody get us the recording ya Peter Kioi akiwa Radio Jambo, the specific place yenye aliongelelea watoto? Kuna mtu mwenye anaweza kuleta hiyo recording? Kama kuna mtu
Alisema ako na two kids. Alisema ako na two kids.
Bloggers in the house.
No, let us get records. Tuna believe in records. Mwenye anaweza kuleta hiyo recording apande hapa. Niko na 2,000 ya kumpea.
Aya, blogger mmoja changamka uchukue hiyo 2,000.
Panda, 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 mlete hiyo specific recording.
Blogger mmoja changamka uchukue hiyo 2,000.
Lete.
Blogger mmoja sema mahali hiyo video iko uchukue 2,000 to spread the awareness.
JB,
Sasa nipate video wapi yake, nipate hiyo 2,000 saa hii yake.
Eh? Rosa akitaka kupanda nitampandisha guys. Smart girl yako nayo. Aya, hebu kwenda kwa smart girl, yes.
JB,
Hebu smart girl, can you send me the video kwa backup yangu?
la umejua
Smart girl, backup yangu.
Tulia Ndoni, hakuna jibu hata moja umenijibu.
JB unanisikiza?
Nimekuuliza mtoto anaitwaje, hujaniambia.
Nipatie smart girl, nipatie video kwa nini yangu, kwa backup yangu Diana Rose.
Haya, wacha kuniharakisha.
Nitumie kwa Diana Rose backup.
Mtumie kwa Diana Rose backup smart girl. Don, wacha kuniharakisha.
Nitumie kwa namba yako.
Yeah, okay. Nimekuuliza swali maswali nikakuuliza mtoto anaitwaje hujui, alikuwa hosi gani hujui, ako mochari gani hujui.
JB,
Those are basic questions zenye hata mtu atajua mtoto ako wapi.
JB,
Hata gari ya transport nikipeana inaanzia Umash ama inaanzia Lee.
I think Peter
Sema
evidence Peter mwenyewe alisema, and also there's a WhatsApp group na hata kuna evidence collecting any questions. I think probably there's a way is trying to maybe organize to come and maybe give full informations penye mtoto yuko na nini ilifanyika. Aliweka hiyo kitu mpaka kwa WhatsApp group yake. I think people were asking some questions and na watu walikuwa wanajaribu ku gag watu.
sasa WhatsApp group na aulizi mchango kwa WhatsApp group, anauliza mchango kwa TikTok platform.
Wacha. No, I'm just saying hakuna mchango yenye nimesikia Peter anasema anakuja kuitisha mchango, unaelewa?
Na si ulikuwa unachangisha na Chicha pia.
Watu hata ndo walianza kusema wanataka kumsaidia watu.
Nani Lady J ashachangisha, Edna amechangisha.
JB,
Ona, pandisheni Pauline.
JB, Peter hakusema anataka mchango. Watu walisema Mafla, Mafla, so, JB, when Peter alisema ako na msiba, watu ndo walijitokeza wanataka kumsaidia.
Pandisha Pauline ako na record. Pauline ukipewa record unini
There's no way Peter alisema anataka mchango.
The only reason why alileta hiyo story kwa TikTok without even telling us ilikuwa juu ya 8 million. Hakuna kitu ingine. Nikisema 8 million, connect the dots ujue ni juu ya mchango.
Aya, so okay,
Kwani tunafiwa hapa kila siku ma relatives. We don't
Let's go. Nataka kuweka money gun kwa live goal inakataa kwa nini?
Mbona kuna mama wengi hapa nje but they've hidden these kids, unaelewa?
JB, wacha nichukue mic.
So tuache kusema sasa tuna na ma single mothers wamebeba watoto ya wanaume wenye wataki kusema wako na watoto
Wacha nichukue mic dakika moja. Huyu huyu ameexhaust Kenya alikuwa anatuambia.
Stop guilty tripping people. Stop emotionally manipulating people
JB ngoja.
mali
JB,
wewe.
fulani. So it was
JB ngoja.
Tumechoka watoto
not a must
JB ngoja.
kutumika hapa ndani kufanya watu wasicry.
oh, sijui Peter anakuja kusema sijui niko na mtoto ama ni nini
JB, JB ngoja kidogo. Huyu asha exhaust explanation yake, hana anything new.
Hata sijasikia Kenya ameexplain.
Ana
na mchango.
wacha aende. Mrelease aende. Ana nini? Wacha aende akarukia akachange.
Lakini hakuna kitu amenijibu. Wewe bwenda Don.
Yeah. Bye. Enda.
Hakuna kitu ameniambia. Hakuna swali amejibu hata, hata jina ya mtoto hosi yenye alikuwa.
No,
Nikisema saa hii nataka kutumana gari yangu iende ibebe watu kutoka inawabeba kutoka kwa mochari gani? Because transport is part of the things zinafanyanga watu wachange kwa funeral. Eh? Nikisema nataka kutumana, nimepeana gari moja, itaenda wapi? Itaenda wapi hiyo gari?
Aya, mimi before nisuke, wacha niongee nisuke sasa.
Mochari.
Before nisuke, mimi ni Mafla, najua watu wamenidharau hii TikTok juu mimi ni ombaomba, mimi naomba unga, lakini mtu ajue kutoa opinion na mambo ya kuomba unga. Si ati mimi nikikuja kutoa opinion yangu mtu anasema Mafla, we nyamaza, we ni ombaomba, we unaombanga usaidizi hapa kila siku. Sasa hata siwezi toa opinion yangu. Kila mtu ako na opinion yake tofauti tofauti, lakini wacheni kuchukua hii weakness ya nikitoa opinion yangu ati Mafla wewe nyamaza, we ni ombaomba.
You gonna sit here? Almost lunchtime. What's the time? Yeah.
Hiyo si poa.
Yeah. But I eat at 3.
Kemi ulikuwa na mic.
Eh.
Yeah. I see.
Mafla leo umeongea by the way.
Are you gonna be here?
Mafla leo umeongea facts.
Yeah. I wanted to put away the clothes.
Kemi, Mafla umeongea point leo kabisa. Acheni niwaambie guys, like I said, mtu hata kama ni mbaya aje, na sitaki mwangalie hii topiki yetu kama watu wenye hawataki Peter achangiwe. Peter sahii hata as we speak ashachangiwa, and there are people wenye wametusikiza hapa sahii wanasema, oh, mi nimetoa 10K nilikuwa natolea nini? Watu hawajiulizi maswali. So I believe by doing what we are doing, people are going to be keen, ask questions before they can release their money, because sometimes watu wapeanangi doju wako nayo wanapeana pesa because they can relate with whatever you are going through. And in this case, that is how, because there's a kid, a small child, guys, who has been, who is the victim, no, not the victim, who has passed on. Mtu akishasikia mtoto wa miezi 10 hathink mara mbili. There's a reason why Peter chose kusimama na huyu. Si ati Peter hajai lose mtu mwenye anaweza kuja hapa apretend aseme ni maybe ndugu yake, kazini yake, nini hivyo. Hii time yote. Eh? Na hatusemi mtoto amekufa. Si tumesema hivi, mtoto kama amekufa si wa Peter. Period. Haizi kuwa ni wa Peter, guys. Even the body language, hata ukiangalia tu Peter akiwa na huyo uto tu video wenye wanatengeneza hapo video mpaka ananini ati anajaribu kukuwa romantic, eh? Juu anajua wanarekodiwa waende saa zingine mna
Haiko clear. Umeitoa wapi? Si utupe ndio tuweke ina clear.
Wacha nikuforwardie. Wacha nikuforwardie, iko kwa TikTok Chronicles.
Eh.
Let me forward to your WhatsApp.
Nifuadie kwa backup. Nani smart girl ulikuwa umenitumia?
Oh, kwa backup. Okay. Wacha nikuforwardie kwa nini?
Sawa, Mafla kwa backup yangu hiyo Diana Rose backup.
Okay.
Forwardie, alafu Mafla kaa tu hapo, nataka kukujibu, nipe 2 minutes. Kuna kitu nafanya.
Pitako kwa club juu ndio maisha yao, guys.
Hiyo ndio maisha yake, like kila siku hiyo ndio maisha yake. Mnafikiria story fake itamtoa, itafanya maisha yake ichange? Kama ni kulia, Peter analiaga saa zote. Juu niliona kuna mahali alikuwa analia, video alitoa.
Bobo.
Peter si anakunywanga na analia. Na analiaga juu ya zile demons zinamkimbisha. Peter si ati anakuwaga at peace. Eh? Mnakumbuka Peter akikula pesa ya mgonjwa? Mnakumbuka such things haziwezi kuruhusu kuwe na amani? Ni kama anaogopaga kitanda kabisa, anaogopaga kuingia akiwa sober, lazima alewe ndia. Hey. Ati sasa ile ya kulia pia ilikuwa part of manipulation kama hamjui. Of course ako kwa club kila siku, kwani maisha yake ilikuwa iende kubadilika? The only thing hafanyi ni kuingia live kama kawaida, kuchapa mboka na kutusi kuma za wamama. That is the only thing Peter is not doing. Haingii kutusi kuma za wamama na wazazi. That is what he's not doing. The rest inamwendea. Kwa club anaenda anakunywa. Yani mpaka jina ya hosi ya mtoto hakuna mwenye anaongea. Jina hata nani ajui mwenyewe. Don mwenye ametoka hapa. Na alikuwa anachanga kabisa.
Guy, tafadhali. Tafadhali mimi naomba tu roses, mwenye ako na kitu anitumie nitashukuru. Hata flower. Hivyo ndio naomba unga huku kwa TikTok mwenye ako nayo. Asanteni.
Wanasema ujitayarishe. 1.1 people kwani haters peke yake, hakuna hearts. Mimi niko na goal hapo juu guys. If you have some coins zenye utumika.
Nini JB, JB,
Eh? Yeah, mambo gla.
Peter, hi everyone, hope mko poa, happy Sunday. Mimi nafikiria like Peter aliona the best mboka ya kuiva ni mtoto. Unajua watu wanakuanga na sympathy sana sana, kwanza especially na watoto. So alijua this is the only and the best mboka ange come up with.
Yep.
You guys wenye walikuwa TikTok kitambo before hata kukuja wakina Nyakwa, watu wa Facebook, akina Lady J and whoever. Peter used to go to mortuaries kutafuta wakufi, anasema ni best friend, mara sijui nini ni relative.
Yeah. Thank you all those people are sending heart me guys.
To an extent one day, to an extent one day alipaka mkufi makeup, wakakuja wakilia na Janet Maingi wachangiwe na wakachangisha over 500K.
Na unaona Janet amereservice kwa hii story. Janet ametokelezea.
Yes, Peter can do anything for money.
Yes.
Anything. Trust me guys. Walipaka mkufi makeup, wakakuja kutuambia pesa za mazishi zimekosekana.
Ayola ako na hiyo story, si ndio? Ayola ako na hiyo story.
Ulizeni Ayola you guys. Wakapaka mkufi makeup ati kesho ni mazishi na pesa imekosekana, sijui hakuna nini, please saidieni, wakilia huko City Mortuary.
Na hiyo mazishi iliwahi tendeka.
It's years back. Hata hatujui after wamechangiwa, hata hatujui what next, nothing. Unajua hiyo time hakukuwa na stories za accountability, hakukuwa stories za accountability hiyo time. Mtu akichangisha ni hivyo, story inaisha hivyo, hakuna mtu alikuwa anafuatilia. Thank you, kuna wenye wanakumbuka like 2 or 1 year ago, yeah. So Peter can do anything guys, trust me.
Yep.
Kwa hivyo hata huyu mtoto anaweza kuwa ametafutwa, anaweza kuwa ametafuta ama ni deadbeat.
And if huyo mtoto ni wake, ni deadbeat dad. Yeah,
Mtoto ni wademu wenye wanajuana wewe.
either deadbeat
Mtoto ni wademu wanajuana.
ama mtu anajuana alafu anajifanya baba.
Ni demu wanajuana. Mtoto kama amekufa ni wademu mwenye wanajuana. That is why wanaficha mochari mali yako juu wanajua kuna watu wanaweza enda pale kufuatilia. Wajue mtoto anatolewa waende wakutane na familia ya dem pale.
Yeah.
Ako kwa club ana nini, ana smoke shisha.
Alafu pesa zenye mlichanga, wenye washaanza kuchanga, ndio anavuta shisha sahi kwa club, ndio hizo anakula maisha nazo.
Zile pesa ametumia.
Haya, wacha nijibu Mafla.
You guys.
Nimesha nini? Nimeshapata break yenye nilikuwa nataka. Umenitumia hiyo video nani? Wacha nijibu Mafla. Mafla, unaniuliza 1 million. Yes or no? Okay. Roso akinipatia hiyo pesa, kuna mahali ulikuwa umeambiwa ufanye accountability?
No, unajua Diana, kila kitu hapa kwa TikTok.
Yes or no? Ya, niambie tu yes or no.
Kila kitu yenye kila kitu yenye mtu
Na hapana, Mafla, Mafla, tunaenda polepole. Roso akinipatia pesa, Mafla, kuna mahali Roso alikupatia kazi ya kunifanyia accountability. Yes or no?
Mimi nilienda huko nilisikia
Ah, ah, wacha wacha, is it yes or no? We nijibu tu yes or no.
Yes.
Ulipatiwa accountability na Roso ufanye kwa pesa yenye alinipatia?
Yes.
Oh, hebu leta recording.
Wachana na recording Diana.
Hapana, Mafla, leta recording pali ulipatiwa accountability job for the 1 million yenye nilipatiwa. Leta, acha nikwambie kitu, sikiza.
Diana, hii pesa ilikuwa ya public na ulikuwa unaenda kufanya nayo
Mimi si mimi si deal na propaganda zako, Mafla. Let me tell you. Bring a recording where Rosso ordained you with the job of accountability. Leta haraka haraka hapa before tu no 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 before tusonge, before tusonge, wacha nikwambie, hakuna kelele unapiga hapa wewe Mafla.
Diana, hii pesa ilikuwa ya CBO na CBO ni ya public. Hii pesa ilikuwa ya CBO na CBO ni ya public. Sasa pesa ya public si tunataka kuona venye ilifanyika kwa public jamani.
Mafla, Mafla, leta recording pali ulipatiwa kazi ya kufanya accountability ya pesa Rosa alinipatia. Umesema yes, so leta. And by the way, this is not, by the way, I'm going to correct you.
Account
That was not public money. That was money given to me by Rosso himself, an individual. And I did not solicit for it. He offered to give me that money. So it's not public fund.
Ufanye nayo nini?
It is not public fund.
Ufanye nayo nini? Ufanye nayo nini?
Unaniuliza tena nifanye nayo nini? Na wewe ndio ulikuwa umepatiwa kazi ya accountability. Really? How can you ask that question?
Na si ulikuwa umesema uko na foundation, uko na CBO Kenya ya kusaidia watu.
Wewe Mafla, wacha nikuambie kitu. Let me tell you something.
Na mimi sisi hatujaona, sisi kama TikTokers hatujaona
Let me tell you something. Wacha nikuambie kitu. Wacha nikuambie kitu. My friend, hiyo kierere yako usiniletee. Tembea nayo kwa platforms zingine. Mimi mwenyewe nakutumianga pesa, nimekulizanga accountability.
Haya,
Umewahi kunipatia accountability kwa pesa nimekutumia? Have you ever
haya.
Yangu si ilikuwa ya unga.
given me? I'm asking you.
Yangu ilikuwa ya unga, lakini yako ilikuwa ya
Yes. Si ndio? Wacha
Wewe
foundation.
nikuulize.
ulipika hiyo ugali ukatuonyesha, tukaona umenunua unga.
Ulipika ugali ukanionyesha video? Ulipika ugali ukanitumia video? Ulipika ukanionyesha vile ulienda kwa duka? Ulienda kwa duka ukanipigia video na
No, mimi nilikwambia asante.
Shachomelewa.
kuuliza ulienda kwa duka ukapika ugali ukanipikia video?
Mimi Mimi nilikwambia asante, ulinipea pesa ya unga, lakini yako ilikuwa ya
Hebu lete. Na the same thing
Na huyo Mafla anaweza kuwa anajenga ghorofa
foundation, ilikuwa ya CBO.
wacha
by the way,
Ulikuwa umesema
nikwambie,
akitumia jina.
uko na CBO Kenya ya kusaidia watoto na watu, na tujaona venye hiyo pesa imefanyika.
mimi pia nilisema asante, nilisema asante. Let me tell you Mafla, let me tell you something. Mimi usiniletee kierere yako. Try it with another person. Unasikia? Hii kierere yako peleka kwingine, usinijaribu nayo. Umesikia?
Kwa hivyo hii milioni yenye ulipewa
Don't try to joke. Usijaribu kujoke na don't try to joke, don't try to joke with me with your nonsense. Peleka hiyo nonsense kwa watu wa Google. Umesikia?
Kenye nataka kujua hii milioni yenye ulipewa ilikuwa yako personal ama ilikuwa ya kusaidia watu?
Ah, unataka kujua kama nani? Kama nani? Pesa yako ngapi ulinipatia? Unataka
Everyone disconnect me. We will stand with you no matter what, my brother. We will stand with you.
Leta ugali ukikoroga haraka haraka. Leta hapa na utuoneshe ukipakua kwa sahani. Na marisiti.
Diana, Diana, unajua nyinyi mbona watu mimi nitoe opinion yangu.
Na marisiti zenye ulinunua nazo unga. Kwenda kabisa, nina nimekuambia wewe hii kierere yako wa, Mafla ineno kaki milo riti muomo rika ich mawuok no.
Mimi nikijaribu tu kutoa opinion yangu hivi nilikubaia unga. Nikijaribu kutoa tu opinion yangu tu hivi nilikubaia unga.
Mimi usiniletee kierere yako na kujua vile una operate hapa kwa hii platform and you will not use me for visibility. Umesikia? Najua umekuja na hiyo story ndio upate coins. Guys, patieni Mafla coins. Wacheni kuacha Mafla akuweka 61. Patieni Mafla coins aache kuumia hapa.
Lakini nimepanda kucheka.
Ala, ati
Ati leta ugali haraka
Alafu Mafla,
unataka kutumia jina yangu ndio upate coins.
haraka. Leta ukikoroga ugali na ukipakua.
nani Kadoshle,
I swear.
Mupatieni coins tafadhali, toeni Mafla kwa 61.
Kadoshle,
Mtoe. Aache kuumia.
Kadoshle,
Don't use my name because I am Yes.
Kadoshle, and on that breath atujibu kwa nini alikutusi kwa Lady Jacqueline na kwa nini alinitusi kwa Pesh. Unijibu hizo vitu mbili.
Exactly. Yes.
By the way,
Anatembeanga kwa ma platforms akinitusi because akinitusi anapata coins.
Yes, thank you kwa hapa juu. Ulitusi D? Yes.
By the way, hivyo ndivyo ana operate.
Utujibu why unatutusi.
Alafu niwaambie Mafla hutumia hii story ya unga.
Wacha nikwambie Diana, huyu ni kama Audrey.
Mtaimchukua.
Gojeni mimi niongee, gojeni mimi niongee.
JB, Mafla anakuanga kama Audrey.
Hii ndio maana
Si huyu ni kama Audrey?
mbona mumeniweka hapo kwa platform na vitu zenye imeisha. Mimi yani mimi hata siwezi toa opinion yangu juu nikitoa opinion yangu ati nilipewa unga jameni.
Nani si wewe ndio umekuja hapa na vitu zimeisha? Si wewe ndio umekuja hapa na vitu zimeisha? By the way, unaharibu conversation kubwa. By the way, bacha nikwambie JB, unajua huu Mafla anaweza kuwa amekuja kuleta hiyo story as a distraction, ametumiwa 2000. Itutoe kwa mada.
By the way, it can be, it can be,
That is what she does. Mafla utampata kwa controversy yoyote because anatumiwanga kama diversion.
it can be.
Wacheni niwaambie kama mjaijua.
Yeah, inaweza kuwa.
Mafla is used as a diversion every time there's a big issue. Utampata amepanda hapo with a different story. That is how she operates on this platform. Anakuja with a different story, alafu anapatiwa coins ama anatumiwa M-Pesa. That is her purpose on this platform. Usifikirie anaombanga unga ati anaombanga unga. No, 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 no. She goes to wacha niwaambie, anaendanga kwa platform specifically to divert a story.
For the first time, guys, tap tap please.
Lazima utampata anafanya hivyo. That is her job.
Diana, kama hii swali yenye nimeuliza ndio inasaleta hii mambo yote ati mimi nimeleta hizo.
Hakuna kitu kama swali, nimekuambia leta ugali na picha kwa sahani. Ukiwa na mdomo refu ya accountability, leta ugali. Nimekuambia leta you have no right.
Mimi wakati ulipanda kwa Roso, wakati ulipanda kwa Roso, ulipanda kwa Roso ukisema unataka unapeleka pads Kenya, unasaidia watoto na pads.
Na nimekujibu mimi mwenyewe Mafla, nimekutumia pesa. Nimekutumia pesa as Diana. Leta accountability yako kwanza before niulize accountability.
Na mimi kama Mafla, na mimi nimekaa hapa Kenya hapa TikTok for long, sijaona pads yoyote ukideliver.
Nipe. Leta ugali na masahani kwa sufuria kwanza and then we shall move on. Otherwise your issues are wewe umeleta diversion hapa.
Ndio maana nimekuja hapa kuulize. Ulisema utaleta pads. Hizi pads ziko wapi?
Unaleta hapa diversion. We are not dealing with you.
Hatujaona hata pads yoyote. Heri
We are not dealing with your diversion. JB, tuendelee kwa mada tulikuwa tunaongelelea Peter Kioi.
hata tii alienda Kisii akanunua ndizi mbili akapeleka, lakini wewe tujaona pads yako.
Huyu ametumwa hapa, ametumwa hapa for diversion, nimekuambia. Nimekuambia amelipwa pesa.
Yeah, lakini guys, unajua isn't it funny that hii mchango ya nani, chairman wa michango ambaye ni Big Daddy aja nini hajataka kufanya hii mchango ya nani ya Peter Kioi. Unajua Big Daddy sijaona akitaka kuifanya. Amuoni ikiwa funny, it's not normal.
Na si nimemwona huyo kichwa kubwa amepanda hapa.
Alikuwa amepanda hapa amekwambia I love you, chungana na nudes zako.
Ati ameambia nani?
Amekutumia I love you.
Mimi Diana.
Yes, oh,
Nani amenitumia I love you?
Big Daddy
Na for what?
For kunyonga.
Chekesha. Wacha nikwambie. Wacha niambie hizi takataka zinauliza hapa nijibu swali. Utaniuliza swali kama ulinipea pesa. Takataka hizi. You didn't give me no money. I only respond to Rosso, period. If you like, uende mkajinyonge. Kala. Ati mnaniuliza swali kama nani ulinipea ndururu yako? Did you give me any money? Did you give me any money?
Hao watu wamepigia Mafla makofi hata hawezi mtumia hata kahanda ati mnamtumia kurose.
Hata hawezi wakamtumia hata handout, mdomo tu ni baa.
Imagine na vile mmempigia makofi juu mlikuwa mna expect violence.
Tumieni Mafla 1 shilling hapo juu, aache kukua kwa 80. Hala. Ati unakuja hapa kusema ati who are you asking for accountability?
Ila swali ila Diana, ila swali ameuliza, ila swali ameuliza ni la maana, lakini ni ile tu najua ametumwa.
Eh, mi sitaki kupendeka. Ametumwa, of course, but that's how she operates. Huwa ana operate hivyo.
Yeah.
Hakuna mwenye amenituma kusema tu kweli.
Hivyo ndo vile ana operate.
Mimi nimeuliza tu, mimi sijaiona pads.
Ukienda kunitusi kwa Jacqueline, ulikuwa umetumwa na nani? Si ulienda kunitusi kwa Pesh na Jacqueline?
Kwa Jacqueline ilikuwa mambo ya family.
By the way, anataka watu wane, wale watu wa zile platform zinakuchukia wakuja
Kwa Jacqueline ilikuwa mambo ya family issue yenye hatuwezi leta hapa TikTok, hatuwezi leta hapa.
Na mambo ya family na issue nani, wacha ni okay, andika tena pads nikumbuke mimi ni moderator kwa hii platform.
Diana,
Andika pads tena ujipate hapa. Andika. Andikeni kama mnajiamini. Andika.
Diana, wewe ni sister yangu na wewe ni msichana yetu.
Andika sasa tuone. Andika tuone. Aquarius, wacha
Mimi
Sasa Mafla
niku
siwezi kakutusi, siwezi
unafikiria
unasemaje je?
kakutusi Diana, wewe ni wa kwetu.
Huzi nitusi? Blado. Huyu si ndiye alikuwa ananitusi kwa nani? Kwa Jacqueline. Hata kwa Pesh.
unajua Mafla kimekuramba kwa nini?
Yeah, alikuwa huko akikutusi vizuri sana huyu.
Mafla
No, so wacha
Ukatoka hapa
kimekuramba kwa nini?
niseme ni kwa nini nilikuwa nasema su ni munipatie chance niongee.
ile time alikuanga kwa Nyako, ngoja Mafla, ile time tena alikuwa kwa Nyako JB akisema atainua Bible juu, sijui atainua Bible juu amuinamie, akakutusi pia. Wewe Mafla unatusingi watu tu ovyo ovyo vile unajisikia.
Yes. Hata sisi ashawahi kututusi.
Yet you are here. Ukatoka hapo ukaenda ukacharaza Diana ukamtusi proper, alafu ukakuja kumchekesha huko kwenye alikuwa kwa live.
Unajua Mafla kwa nini kimekuramba? Mafla, wacha nikuambie vile umepanga.
Ukatoka hapo ukanitusi.
Mafla, Mafla, wacha nikwambie vile kimekuramba.
Yes.
Umekuja ukiexpect watu wa Lady J, watu wa Edna, watu wa sijui nani wakuja wakugift, watu wa Mokorino wakuja wakugift. Ukisha attack nani alafu uka-attack mtu amekununulia unga, umeattack mtu amekununulia unga, hivyo ndivyo kimekuramba.
No, mimi siwezi attack. Unajua JB, mimi naendanga na opinion yangu. Mimi huwa naendanga na opinion yangu.
Unaona, nilikwambia imeingia sasa. JB sasa umemtengenezea mboka. Tumeona mboka imeingiana. Si nilikuwa nakwambia that is the purpose alipandia hapa, kukuwa na kitu ingine. Si nilikuambia ni hiyo ndio imemleta hapa mboka. Tena ye utarget platform zenye watu wanatusi Diana Rose ndiye anapandanga. That is what she does. Alafu ana contribute kwa matusi, anatumiwa gift. Amekuja hapa purposefully to derail the conversation. Tulikuwa kwa Peter na turudi kwa mada. That is what she does. Umesikia? Na by the way, Mafla, that was not public money, so I don't need to account for you. I only account to Rosso, not you. Kama ningekuwa nimepatiwa pesa na public, nimechanga kwa public, ningekuwa answer.
Hey, wacha nishukuru.
Yes, sawa. So
I take back
Wacha
JB,
my words.
nishukuru.
Nani Mafla, it was a smart move.
Ngoja.
Umesema ita
Kwanza ngoja nishukuru, ngoja nishukuru.
Kuramba, it was a smart move because it has worked for you.
Oi, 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 oi.
Ngoja nishukuru yawa, wacha ngoja nishukuru.
Umesema
All gifters wote wenye
Eh, mboka ya Mafla imeanza kuiva.
mboka imeiva sasa, wacha nikuambie.
wamenibless leo. Nimeshukuru sana Jehova. Sijawahi pata lion tangu. Hii ndio first lion yangu hapa kwa JB, sijawahi pata lion.
Na ndio maana nimekuambia niheshimu.
Mimi kuanzia leo mimi ni team JB.
That is why unatembea kwa platform ukinitusi because that is how you get your coins. Ndio maana unatembea kwa Jacqueline unanitusi, unatembea kwa Pesh ukinitusi.
No, Diana. Diana, mimi huwa natoanga tu opinion yangu. Mimi huwa natoanga tu opinion yangu.
Unasikia?
Venye tu mimi nikijaribu kutoa opinion watu wanasema oh, Mafla we ni omba omba, we nyamaza, we huna kitu, wewe sia Mwarabu kitu.
No opinion Mafla, unaweza ukatoa opinion bila kutusi watu. Wacha nikwambie, unaweza ukatoa opinion ehe.
Lakini mimi huwa natoanga tu opinion yangu. Mimi si ati ni nini Diana.
Good. Wacha nikwambie kitu. Ukienda pale kwa Glado, akienda pale kwa Pesha alikuwa ananitusi. Hiyo ilikuwa opinion.
Hey, mimi sikukutusi.
Ndio nashangaa. Matusi ni opinion, Mafla.
Ah, matusi sio opinion, Mafla.
Sikukutusi. Mimi niliongea na Glado.
Tena unatusi mtu ashai kubaia unga.
Mimi nilikuwa naongea na Glado. Na Glado anajua ni kwa nini nilikuwa namuongelesha hivyo.
Hukuongea, ulikuwa unanitusi. Clip iko hapo.
Diana, mimi sikukutusi.
Clip iko hapo. Clip iko hapo ukisema we Mafla, acha uongo.
Kusema tu kweli, Diana, mimi sikukutusi. Na hata kwa Lady Jacqueline,
Masikio ni
Ulinitusi kwa Lady J.
mimi nilikuwa natoa opinion yangu, mimi kibinafsi, mimi kibinafsi.
hii masikio ni kama anapenda ana nini kabisa. Masikio ni kama akupendi kabisa, Diana.
Mimi imagine JB, wacha nikuambie, mimi siko kwa TikTok kupendwa na mtu yoyote. Sitaki kupendwa na mtu yoyote kwa TikTok.
Umetoa comment.
Rudisha comments. I don't like when comments zinaenda call.
Unajua sijakuja TikTok kupendwa na mtu yoyote.
Rudisheni comments, moderators. Kwani mnaogopa
Diana, mimi nakupenda.
Nani ametoa comment?
comments? Ala.
Haya, JB, can we focus?
Diana, mimi nakupenda. Venye tu opinion yako yote mimi siwezi enda nayo.
Unanipenda na vile unanitusi wewe Mafla wewe.
Kila mtu anakuanga na opinion
Unanipenda na unanitusi
Ni mimi ameniambia ananipenda,
yake hapa TikTok. Na mtu akitoa opinion yake mnasema oh, huyu ni hater.
vile unanitusingi.
Mimi sijawahi kuwa hater.
Opinion yako inakuanga matusi wewe. Matusi ndio opinion yako.
No. Mimi natoanga tu opinion yangu. Mimi sijawahi kuwa hater, na wacha nikuambie kwa plot gani, kwa platform gani mimi huwa siendi. Kwa platform gapi? Hebu niambie hata saa hii kuanzia asubuhi mpaka saa hii saa 4.
Haya we, hebu nani anasema ati nimefunga?
Nimetembea kwa platform gapi?
Mimi sijafunga comments, it's not me.
Hmm?
Msiniletee kierere yenu kwa comment section.
Hmm? Mimi naendanga kwa platform yote yote yote.
I am not the one mwenye
Hata that's why watu wananiambianga Mafla ni mnafiki. Mimi ni mnafiki juu naenda kwa platform yoyote.
Magitacha, ebu turudi kwa mada. Magitacha, umetuma recording?
Thank you, thank you wenye wamenigift.
Eh, nimesha kutumia, angalia backup.
Haya, sawa, hebu
Mungu awabariki.
Angalia backup.
niangalie backup. Wacha niangalie backup.
Eh, while you are angaliaring backup, hebu nifungue video hapa kidogo. You know we are mourning. Hebu niwafungulie video hapa kidogo. You see how we mourn in style.
Okay.
We mourn in style. We don't mourn anyhow.
Magitacha, dakika moja. Nani amenitumia hiyo lion?
Wewe unatu interrupt hapa wewe songa unatu
Sijaona vizuri. Dakika moja.
Guys, guys, please tap tap.
Magidhachi
Alafu mtume heart me guys.
Fanya Magi.
ameanguka kwani?
Alafu niko na call hapo.
Nimeanguka.
Junani ameanguka.
I think Magitacha ameanguka.
Nani Magi?
Magi tuma tena. I think people are not tapping. Guys, you can tap hiyo pande ya comment section.
Ya, unajua saa hii kwa TikTok if you're not tapping, TikTok inaangusha live.
Pandisha Magi. Oh.
Tap tap nini naanguka live.
Yeah.
JB, JB,
Ngoja kwanza ni JB, ngoja ni hebu
Yeah.
ngoja.
nichezeshe hii recording.
JB, fanya hivi, angalia moderators wako. Nimeshukishwa na moderator. Ni moderator amenishukisha.
Can you stop moderators? Me, I don't like this. Nataka watu tukae freestyle ala.
Nimeambiwa disconnected by moderator.
Msichukulie nini za TikTok hivyo nyi watu. Ala, we are having fun.
Yeah, it's your moderator who disconnected me.
Hata kuna mwenye amezima comments alafu hao watu wa comment section wanakuja kusema ni mimi.
Acha nikuweke ndio usichukishwe.
Exactly.
Don't do that, okay?
Check your moderators.
Do not do that. Hata we mwenyewe unakuwaga moderator, ni venye sikuwagi nimekupea nguvu zote.
Nani amekuangusha Magi?
Don't do that guys.
Si moderator.
Aya, hebu kidogo.
Niweke moderator JB.
Watu wajigaragaze, matusi ikwe, msitusiane. You can criticize lakini msitusiane.
Thank you. Mwenye amenipea Lion, nimeshukuru sana.
Saizi
Nataka kujua ni nani amenipea Lion. Andika tu hapo kwa comment section nitajua ni nani.
Mafla unatusumbua.
Ati wewe si una
Anaitwa Masikio sijui nani. Ukitaka kujua una click kwa 1.6 hapo juu, then utamwona ni top gifter.
Eh,
Angalia mazuzu wameingia hapo ati Mafla inject.
unaangalia masikio cheveve.
Mi nakwambia hapa TikTok ni rahisi sana kudeal na mazuzu. Mazuzu wameingia Mafla inject, yani wanakanga kama ng'ombe kondoo. Mafla inject. Yani nakwambia hii platform unaangalia ujinga ya watu mpaka
Ati Mafla ndiye Kebaso kwa hii platform sasa.
ati wacha nicheze recording haki ya hiyo ujinga ya watu jamani yao. Ah, jamani.
Mafla Kebaso.
Ah, ah. Okay, well let me play the recording.
10 even a dime if you are not going to get out of our home.
Okay.
That's why I said, I went mpaka High Court.
Go and
No even High Court. Gatano Matawe. Gatano Matawe. Enda mpaka High Court.
Peter, The thing is this, sasa una kiburi ya kuongea akienda high court.
Nimesema wewe toka kwetu, enda mpaka Supreme Court, lakini ukishatoka kwetu natuma pesa. Niko nazo sawa ya kulipa.
Na mimi nimekwambia aje? Nimekwambia write that on your head. That on that your data that uko kwenu.
Okay, again, nipe watoto basi. Nitumanie watoto hata leo.
Na siko kwenu.
Nipe watoto wangu.
Why are you saying like
Nipe watoto.
Okay, both of you, Tulieni.
you wanted to act like you're so much like
Both of you tulieni. Tu Peter kuna miaka mingapi?
I am that plus.
You're what?
30 plus.
30 plus.
Yes.
Mwende, uko na miaka ngapi?
27.
27. Nyote wawili mnaweza kutulia. Please, imagine at some point mulipendana na mkapata mtoto.
Yeah, sure.
Peter, please, wacha hasira.
Yes.
Imagine huyu mtoto anakuhitaji kama mzazi wake. Not even because of the money. Sometimes just be there. Yani akutambue kama babake. Umenielewa?
Mm.
Yeah, hizi vita, ngoja, hizi ni side shows, man.
Masawe,
Sikiza.
Masawe, Masawe.
Unakusikia kakangu?
I don't dispute the fact that I have a kid with her.
Peter, sikiza.
Ah, ah, hii kitu hainionyeshi nini?
Mali ana
Hainionyeshi mali ana nini? Mali anaongelelea. I was asking kama ali nini, alikuwa ame mention huyu mtoto. Sijaona hii recording ndio Magi amenitumia. Anyway, I don't know if somebody has the recording ya nini exactly ya penye anasema maneno ya watoto. Sijaona.
Play the whole recording.
Oh, which part? Do you know the minute gapi?
Magi nimeisikia.
Because it's a long one.
I'm not sure which minute, but I think I mentioned in that very recording.
Eh, nani huyu ananiambia nifungue live yangu nikaongee huko? Chekesha.
Smart Girl amesema iko.
Iko wapi?
Smart Girl amesema, Smart Girl amesema, Smart Girl hiyo yenye umemtumia ama yenye nani ametuma? I think amekutumia. Cheza ya Smart Girl.
Hebu angalia ya Smart Girl.
Umetuma kwa backup. Hiyo umenitumia kwa backup Smart Girl. Ngoja kwanza niangalie kama iko hapa. Very good nini moderators. Naona mumeanza hiyo kazi ya kutoa wajinga wakiandika hapo. Ha, I love it.
Oh, Magi, Magi ni mtoi ameguza. Moderator wangu amenitext akaniambia mtoi wake ndiye ameguza.
Ngoja nione kama amenitumia.
Magi, umesikia eh?
Smart Girl, I'm not seeing your message.
Nimesikia JB.
Oh. But it's the same one yenye huyu ako nayo guy. Mbona si?
10 even a dime if you are not
No, it's the same one.
Ati tusi guys kuko leo ufanye vitu zako, kwani atakuja kwa shamba yenyu wakwambia usijenge kwa shamba yenyu?
Haya, ngoja nikwambie. Juzi ameniambia nini? Sikiza nikuelezee. Matawi. Na akatae. Ameniambia your Has given me a piece of land ya kulima. What does that mean?
Grandfather ya nani sasa amepatia nani land?
Yeah, my grandfather alimpatia shamba nyumbani ya kulima. Anampatia kama ana miezi.
JB, hii recording iko distorted. I think it's because it was taken from like a recording from a station.
Yeah.
So iko distorted, haiko clear.
Yeah.
Spendi kama vile haiko clear. Kama iko clear hivyo ina nini? Inaharibu masikio.
Yeah.
Si haisikiki vizuri.
Quality. Yeah.
So there is no need. Me, I just asked one simple question.
Yeah.
Hao watu wakinini ati tuko hapa juu ya JB.
Comment section, please behave.
Nani?
Comment section, behave. Comment section, please behave.
Hey, maie ati tuko hapa juu ya JB.
Eh?
Chekesha.
Comment section, behave.
Kwanza tunafaa kufilter hiyo jina Mafla.
Don't have to be mean. You don't have to be mean, guys. Hmm?
They are so disrespectful. Kwa hii platform kuna watu wenye hata hawezi wakajiheshimu.
You don't have to be mean. Hmm?
Iko Radio Jambo ama iko wapi? Huyu anasema iko wapi? Oh, Nyarabandu, thank you very much.
Nyarabandu, thank you for gifting Diana.
Yeah, ukitusi mimi nitakublock. Mimi ukinitusi nitakublock. Juu JB amenipatia hiyo power. So tusi tu na mimi nitakublock. Akitaka ku unblock ata unblock baadaye, but JB akubali mtu anitusi kwa platform yake.
Ukitusi mtablokiwa, nita one block inaonyesha nanga nani ameblock. Wenye Diana ameblock nita one block. Sawa? Kwa sababu mbona mtusi? You can criticize. It's okay. Hata mi mwenyewe umcriticize hata akiwapa juu. But matusi is not worth it. Lovers land high. Nita one block. Watu wa Diana nita one block. So shauri yenu. Shauri yenu kwa sahihi.
Hi JB.
Hi.
Hi Diana.
Mambo.
Nimekuja kusema I love you Diana, I love you JB, I love you Pesh.
Hi Binti, what's up?
Nishukishe ni stage ya paka. Hata sijui mada ni gani.
Pesha kwa
Chekeshe. Pesha kwa hapa juu.
Bebu, umekunywa nini?
Sinasema tu feelings zangu. Am I not allowed to say my feelings?
You are allowed, my dear.
Yes. I love JB, I love Pesh and I love Diana.
Haki ya Mungu wewe.
Yeah, nishukishe stage ya paka tafadhali ni tap tap.
Sawa sawa.
Thank you.
Wait, wait.
Yeah, so anyway, the thing is kuna platforms hapa zinasaidia Peter Kioi kuparedio story ya mtoto na mtoto si wake. Mtoto si wa Peter Kioi, mtoto si wake. Alienda akapata huyo mama na ako na mtoto because I believe that woman may have lost a child, but that child is not for Peter Kioi.
Yep.
And I stand by that. Si wake.
I mean, like you guys, when mkijaribu kuuliza like where is the baby, what is the name, au watu wanafanya guys, Don amefanya mchango leo, Don the Con. Ukimuuliza a simple question, mtu yako funeral home gani? Hajui ako kwa mochari gani, hajui jina, hajui, yani they know nothing. Lakini wamepin namba. Kwanza hebu niwaulize, hata kama ingekuwa kweli kabisa Peter Kioi, thank you Lovers Land. Hata kama ingekuwa Peter Kioi, yes, amelose mtoi, kwa nini Don the Con api namba yake? You guys hamuoni ni nini inaendelea? Si hata angepin namba ya Peter Kioi basi, kama I'm telling you that ndio muone what's happening, mfungue macho. Najua pesa ni yenu, but najua by talking about like ask relevant questions where kwanza Peter amekuja na hii story alafu akawaambia mtoi atakuwa cremated juu hakuna matanga.
Thank you, thank you, Masidi. Thank you.
Watu wata expect kuona Peter akiwa anabari mtoto wake, akiwa anaambia baba ya mtoi ndiye huyu hivyo, lakini ashawa block kutoka kwa nini by telling you
Mtu utamwambia nini, lakini hawezi ua mtu. Kuna hawa watu wamenyamaza, hawawezi kukutusi, lakini wanaweza kukuua. Hao ndo wanaweza wakalipa mtu akumalize. Seriously, afadhali sisi na kierere zetu.
And let me tell you another thing. Magda, by the way, ukiona hizo platforms zilikuwa zinaongelelea bradhangu na familia yangu, they don't know anything about my family. Hawajui.
Ukiwauliza sahii walete hata hiyo historia waongelelee, hawajui anything. They don't know anything about my family. And maana nilisema TikTokers need to stay away from it. Yes, I'm evil. I'm the witch. Let me deal with my family the way I want to. It's none of your business. You have no idea what it has been. You are not part of it.
Thank you, Pudi.
Unaona? Lakini kwa sababu eti wanajifanya eti sasa wanachangamka, eti wana surround themselves, eti wanadanganya kina Nelly. Wacha nikwambie JB, Nelly alipatiwa cash bail ya 50K, wakashindwa ku raise that amount, wakabeg mpaka polisi. JB, mimi nitakutumia recording wakibeg polisi, pesa ikarudishiwa to 20K na akalipa ya watu wa TikTokers ndio wakalipa hiyo, walilipa hiyo 20K. She didn't even have that 20K. Na kila siku samaki ni kwa Nelly Noel. You don't know anything about my family. So when I deal with it, stay there, stay away. Go getter, stay away. You don't know anything about it. Na mwenye anataka kusupport Roy, mutayarishe pesa kwa sababu akifika kotini, jaji anaenda kuset bail or bond. Sawa? That is the way to support. Umeelewa?
Hii maneno ya family, stay away from it. Juu yeah, you can talk about it as content, but judging, I feel like kujudge, mm-mm. Just I don't know what to think about family. Family, kuna family kila mtu anapitia, lakini mnakuja hapa mna pretend like nyinyi ni wale watu mnapendana sana. Nyinyi ni wale watu wenye mnapendana.
Nikwambie the only reason why wako hapo, wacha nikuambie JB, wamepangisha, unaona platforms kama za kina Edna nini, wamepanga mchango, hata Jacqueline wanataka kutumia hii story ya Roy kama mboka.
Ah, yes, by the way.
That is what they are doing. Wako mboka. Usifikirie eti they care about Roy. They don't. They are interested in making money. They will be putting up their numbers wakisema they are raising money for Roy, they are raising money for Nelly, but wako mboka. That is why wana align na hii story. Usifikirie ni sababu gani. They are out to make money. That is what they are doing. Gogeta, hiyo mdomo yako refu ungepanda kwa platform ya Roy pia umuongeleshe, umwambie keep your family off the limelight. Umesikia? Hiyo mdomo refu uko naye kwa comment section. Umewahi panda kwa Roy wewe? Umewahi panda kwa Roy? Roy alikuwa analala kwa kitanda na Nyako. Ulipanda ukamwambia I keep family out of limelight? Ulipanda? Did you do it? If you did not have the courage to condemn Roy when Roy was talking and Roy alikuwa anaongea matusi, please don't try to approach me about anything. Usijaribu. If you didn't have the same energy to address me when Roy was talking, my friend, just keep quiet.
Oh, that time kama umesahau, a lot of people were sympathizing with you. Ile time.
But wacha nikwambie most of the
Ile vigeugeu yenye inakuwaga kwa hii TikTok. A lot of people were sympathizing with you. They were like they understand like you are going through a lot because eh?
Because nikuulize JB, hebu imagine wewe ati mko na the same mama, alafu mama yenyu anakanyangwa, alafu unapanda kusema ati samaki ni kwa Nelly Noel na mama yako anakanyangwa like ile.
Bas. Bas.
Hata mi naweza ambia au watu wananipenda niwaambie, okay sawa, I understand ampendi sistangu, but why does my mom have to suffer for my sister's sins? Kanyangeni Diana, wachaneni na mama yetu. I swear that's all she needed to say, hivyo tu, na nobody would have judged her.
Nasema na ameingilia mchango ya Peter Kioi. Hujasikia? Ameingilia mpaka akatoa opinion kwa mchango ya Peter Kioi. We unacheza.
No, anaweza toa ma opinion huko, lakini kwa hiyo story ya mama yako kutukanwa, anafaa kuwa amecondemn hiyo story kabisa.
Anaweza kukuja kuingililia story ya Peter Kioi na mchango na atake kusupport Peter Kioi na aongelelee issue ya Peter Kioi, lakini hawezi kuja kusema ya kwamba Roy hakubakwa. Hawezi kuja kusema hii story Roy ameleta hapa ya kubakwa ilikuwa uongo.
So Roy alibakwa ama hakubakwa? Hiyo story ya Roy pia mi naweza taka alibakwa ama hakubakwa ama what the hell happened?
He hakubakwa, but she will never give her opinion on that. Hawezi, hawezi. She would rather be quiet. Hata hiyo story ya sijui eti mimi kulala na sijui bradhangu, she can't come and say the truth because when people are dragging me, it makes her happy. Ako very happy. And juzi she could not hide it. Si alitoa true color zake. Si alikuja hapa kuwatetemesha ati Tuesday kitaeleweka. My friend, mimi Nelly naweza nikakukanyaga pamoja na hizo samaki zako mpaka ushangae. Mimi ni kwa vile tu nimekuacha. Wacha nikwambie JB, let me tell you these people.
Hey, aki mtaniua.
Mimi I kept them away from my life for years. Let me tell you, they know why. Hata huyo Roy mwenyewe anajua alienda jela 3 years, nilimfunga akaingia juu ya uwizi. Na hata huyo Nelly, she knows what I can do. She knows. Anajua vizuri what I can do. Anajua.
Lakini hapo kwa kunini kubakwa nayo ilikuwa story ya Jaba. Nelly obviously angenini ange clarify aseme, cause I feel like nani Roy anasikiza nani Nelly.
Acha wasikizane.
'Cause hata Nelly ndiye alimalizaga vita ile na
Huyo naye ni JB. JB, andika hii tarehe chini.
ile vita ya content ya Nyako nani ndiye alimaliza.
Andika hii tarehe chini, tunaingia kotini Tuesday and I can assure you for that case yenye niko nayo na Roy, I will make sure unless nimekufa tu peke yake ndio hataenda jela.
Don't talk like that, Diana.
Nimekwambia. Na nataka TikTokers wenye walikuwa wanamhost na wakitaja jina yake kwa platform zao watamsaidia, watashare na yeye that jail cell.
You may have change of
I can
Naweza ongea? Can I talk?
Hauna chipmunk?
Sina chipmunk, naweza ongea?
Ah, okay, yeah, you can.
Eh, eh, bu ongea.
Time kusikia
Diana umenimute. Ngoja. Diana umenimute kwa nini?
Uko muted. Hebu niangalie. Nimekuwa ni mute yawa.
Thank you.
Hebu TikTok nisalimie nione kama ni wewe.
Hata mimi sijisikia.
TikTok unisalimie. Hey God.
TikTok. We? Kumbe uko na
Guy, TikTok.
Naweza ongea? Can I talk?
Hauna chipmunk?
Sina chipmunk, naweza ongea?
Ah, okay, yeah, you can.
Eh, eh, bu ongea.
Time kusikia
Diana umenimute. Ngoja. Diana umenimute kwa nini?
Uko muted. Hebu niangalie. Nimekuwa ni mute yawa.
Thank you.
Hebu TikTok nisalimie nione kama ni wewe.
Hata mimi sijisikia.
TikTok unisalimie. Hey God.
TikTok. We? Kumbe uko na
Guy, TikTok.